Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina The Return of Mocko, yani kurudi kwa Mocko, ukiwa ni msimu wa pili sehemu ya tatu. Wakati upande mmoja tulikuwa tumeishia pale ambapo kifo cha mtumishi wa Mungu Lazaro David kilikuwa kimeshika vichwa vya habari huko mjini. Upande wa pili ilikuwa ni ndani ya ukumbi wa starehe. Jeba alikuwa yuko na binti mrembo wa kuitwa Rose. Ni mwanamke aliyewahi kumuumiza. Alimfilisi pesa zote alizowahi kuzipata kutoka kwa Madam Lilian. Mgao aliokuwa amepokea baada ya kukamilisha kazi waliokuwa wametumwa kumuua Andrea. Baada ya Rose kutoweka kusikojulikana na pesa za Jeba kwa moja kati ya hoteli ambayo aliamua kwenda kula bata, akarudi kwenye maisha yale yale magumu. Maisha yalimchapa kiasi cha kuangukia kwenye kazi ya kuosha magari. Ni maisha ambayo kwa kabisa kuyafikiria hivyo, akamwona Rose ni adui mkubwa wa maisha yake, kwani alizima kabisa ndoto yake ya kuuaga umaskini kama walivyokuwa watu ambao walikuwa naye kwenye kutekeleza dili chafu kutoka kwa Lilian Emerson. Dili ambalo kwa hakika liliweza kubadilisha maisha yao, akiwemo Banza, marehemu mtumishi wa Mungu Lazaro David, Dito na wengine kibao. Leo hii Jeba na Rose wanaonekana wako pamoja ndani ya ukumbi mmoja maarufu jijini Dar es Salaam. Jeba akimvisha pete ya uchumba Rose, binti ambaye alimtafuta kwa siku nyingi akiwa na dhumuni la kutaka kumuua, akiamini kwamba atakapofanya hivyo basi moyo wake utaridhika. Mengi alisema, lakini Rose aliahidi kuweka kila kitu wazi kuhusu kitendo kile alichoamua kufanya cha kumwachia majonzi makubwa Jeba. Atasema hayo pindi zoezi hilo la kuvishwa pete litakapokuwa limefika tamati. Ingawaje wakati hao waliokuwa wamehudhuria sherehe hiyo wakionekanika kusubiri kwa hamu kubwa sababu hiyo. Huku upande mwingine ndani ya wigo wa makaburi picha ya kijana Jeba ilikuwa mikononi mwa Mocko ikiteketea kwa moto. Ni ishara kwamba sasa ni zamu yake kufa. Mambo yalikuwa hivyo. Rose ilikuwaje akatoweka na pesa zote za Jeba? Na je, yule mwanamke yuko wapi? Pia yuko wapi Imelda? Tutajua msikilizaji ilikuwaje pia Mocko akawa hai tena wakati alizikwa. Tuendelee kufuatilia msikilizaji simulizi yetu nzuri yenye kuondoa stress kabisa na shida za maisha inayokwenda kwa jina la The Return of Mocko, yani kurudi kwa Mocko. Alexis wa Mirazo King ndo mwenye kipaji chake, aliweza kuandika kila ambacho mimi nakuwa nakusimulia hapa. Machache sana ambayo nakuwa naongeza, lakini mengi yameandikwa na Alexis wa Mirazo. Director wetu niko nyuma ya mic hapa kukujuza nini kilijiri katika simulizi yetu hii nzuri kweli kweli. Nachoweza kukumbusha hapa ni kwamba ndani ya S Mix hapo na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Msimu wa tatu ndio mwisho wa simulizi hii. Huna haja ya kusubiri kwa sababu pale unaweza kuenda kuanza kupata kuanzia sehemu inayofuata ya 4, 5 na kuendelea. Huna haja ya kufuatilia sehemu zilizopita na unazipata zote kwa wakati unaotaka wewe. Endelea kubaki na mimi nikujuze nini kilijiri. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp 0677 062 012 ujipatie simulizi kwa haraka vile vile. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri iitwayo The Return of Mocko. Karibuni sana wageni waalikwa mara hapa. Huu ni usiku wa historia katika maisha yangu. Huu ni usiku wa tofauti kabisa upande wangu, hasa kwa kuwa nipo na mtu ninayempenda kutoka kwenye kina cha moyo wangu. Kwa hiyo kama mnavyoona shughuli imefana, nyote mmefurahi kula, kunywa mpaka kusaza. Lakini mbali na hayo yote, nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana ambayo yalisemwa baada ya mimi kutokomea na mamilioni ya fedha kutoka kwa Jeba kipenzi changu. Niseme tu kwamba nilichukua ule uamuzi baada ya kuona Jeba ni kama vile amechanganyikiwa kutokana na kiasi kikubwa cha fedha alichokuwa nacho. Alifikiria kufanya starehe, kutumia pesa ovyo ovyo na sio kuanza kuwaza maendeleo. Na ndio maana nikawa nimeamua kuchukua maamuzi magumu ya kumpa kilevi ambacho kilipelekea alale usingizi mzito sana. Kisha nikatoka na briefcase yake yenye pesa. Miaka mingi imepita, hakujua wapi nilipo, ingawa mimi nilijua yuko wapi na yuko kwenye maisha ya aina gani. Hakika maisha yalimfunza na kumnyosha ipasavyo. Ndio maana nikaamua kujitokeza hadharani nikiamini kwamba sasa amejifunza ipasavyo na wala hataweza kabisa kusubutu kuchezea fedha zake, bali atafikiria kuiendeleza kwa kufungua miradi mbalimbali ili jamii inayomzunguka iweze kuona matunda yake. Makofi yalisikika. Waliohudhuria sherehe hiyo walimpongeza Rose kwa hatua aliyokuwa ameamua kuichukua. Jeba alikuwa haamini kama kweli Rose ametokea tena maishani mwake. Baada ya shangwe vifijo kushika hatamu, Rose alimkumbatia Jeba na kuilaza begani mwake shingo yake. Machozi mepesi yalianza kumtoka huku akiwa anaomba msamaha kwa mara nyingine tena, licha ya awali kumwomba msamaha pia. Hali ya simanzi ikawa imeishika hatamu mahala hapo, Ni jambo ambalo liliweza kudumu kwa muda mfupi tu, kisha hali ya furaha ikarejea kwa mara nyingine tena. Watu walikunywa, kula chakula, kulikuwa kuna vyakula vya kila aina, vinywaji pia vya kila aina. Hakika walifurahi sana. Baada ya yote kujili, hatimaye muda wa kufunga jambo lile ukawa umewadia. Walitoka ndani ya kumbi hiyo, ambapo nje kulikuwa na magari yenye hadhi ya kawaida isipokuwa gari la Rose lilionekana kuwa ni gari la bei mbaya. Walipanda ndani ya gari hilo, wapenzi hao wawili wakatoweka mahala hapo. Wakati huo Moko alikuwa amewasili na taksi isiyokuwa na plate number. Pia ilikuwa ikitoa mlio wenye kukera masikioni sambamba na kufuka moshi mwingi mno. Alifuata ile gari ya Rose ambayo ndani yumo mpenzi wake. Walikuwa wakipiga zogo hapa na pale. Stori zao zikatawaliwa utani, huba, mambo ambayo yalipelekea wote nyuso zao kugubikwa na tabasamu murwa. Lakini baada ya Jeba kumgusia Lilian, binti ambaye alikuwa akimsumbua arudishe pesa alizokuwa amewapa, aidha afanye mauaji ya kumua Andrea, ni maneno yaliyomfanya Rose kushangaa, hasa hasa akimshangaa Lilian kuwa na fikira kama hizo. Kwa hiyo alikuwa naye peke yako? Si mlikuwa wengi tuyoje aje kwako tu? Akauliza Rose kwa mshangao wa aina yake. Hata sijui amelenga nini. Ilibaki kidogo tu nijiue au kulikimbia ile jiji. Niliona kuua siwezi. Hata pesa zake siwezi kabisa kurudisha. Nitarudisha vipi kitu ambacho sina? Lakini pia hata kama kwa wakati ule ningekuwa nazo nisingeweza kumrudishia baadaye. Hata hivyo nina wazo mpenzi wangu. Najua bado yule mjinga ataendelea kunifuatilia tu. Kwa hiyo hebu naomba kama inawezekana basi tuhame nchi. Twende zetu Kenya huko, tukajichimbie jijini Nairobi huko, au twende Afrika Kusini tukatokomeze zetu huko. Alisema Jeba. Hatuwezi kuendelea kuishi hapa Tanzania, akasema Rose. Jeba akamuuliza, tunahamia wapi? Lakini kabla hajajibu, ghafla mlio wa risasi ulisikika na muda huo gurudumu za gari lao likapasuliwa, likayumba kulia na kushoto, ila hata hivyo dereva alifanikiwa kulituliza barabarani. Alikuwa dhaifu hali upande wao. Mapigo ya mioyo yao ilikuwa ikienda mbio mbio, wasiamini kama wako salama. Wote wakateremka kwenye gari. Muda huo huo taksi ile ya Moko iliwapita na ilipokuwa imefika mbele umbali wa mita kadhaa iligeuka kuwafuata, pengine wakihisi labda ni msaada unaokuja, lakini gari lile halikuwa karibia. Waliambulia kumulikwa tu na tochi zake, hali ya kwamba mwamba aliteremka akasimama mbele yao. Mbele ya gari lake hawakuweza kabisa kumtambua sura, ila walishtuka kuona alikuwa ameshika bunduki mkononi mwake. Mara ikakokiwa. Wewe ni nani na unataka nini? Jeba akamtazama Moko na kisha akamuuliza swali hilo. Naitwa Guza, alijibu kibabe Moko sambamba na kuzipiga hatua kwa polepole akiwakaribia. Ghafla akamulikwa tochi usoni, na Jeba akawa amepata nafasi ya kuiona sura ya mtu huyo aliyefanana na Andrea, hivyo akahisi ni yeye, hivyo hatomuacha salama, lazima alipize kisasi. Rose, kimbieni, alifoka Jeba akimuhimiza Rose na dereva yule ambaye alikuwa akiwaendesha wakimbie. Walifanya hivyo, naye ndipo alipoamua kuungana nao kukimbia. Ni uamuzi wa haraka alioamua kuufanya. Moko alimiminia risasi kama njugu. Risasi zile zikausambaratisha mgongo wake na huo ndo ukawa mwisho wake Jeba. Anakuwa mtu wa pili kati ya wale wengi waliohusika kushiriki dili la kumdhulumu mali Andrea. Siku iliyofuata habari kubwa ambayo ilikuwa imeandikwa na kusambaa magazetini ni kuhusu mauaji ambayo yanaendelea kuibuka kila siku iitwayo leo, huku mbali na Moko, Imelda kuhusika moja kwa moja kwenye hizo tuhuma za mauaji. Jina la Guza nalo linatajwa kwenye kichwa cha habari cha gazeti moja maarufu na aminifu sana nchini. Mzee Marwa anakuwa ni miongoni mwa watu waliopenda kulisoma gazeti hilo, hivyo anashtuka sana kusoma jina hilo. Akakumbuka ni jina la bodyguard wake anayemlinda binti yake. Natali ameshazoeana naye, huku binti yake akilizishwa na ufanyaji wake kazi, umakini na ushupavu wa hali ya juu aliokuwa nao. Lakini kutokana na habari yenye jina linalomuhusu, Marwa akahisi huyo sio mtu mzuri na hafai kuendelea kumlinda binti yake. Wakati huo Lilian anapokea ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yake kutoka kwa watu wake wa karibu, ulimjuza habari za kifo cha Jeba. Mungu wangu, huyu ni mtu wa pili kufa kati ya wale waliokuwa wameshiriki. Sasa nasadiki kweli kabisa huyu mtu yupo amejidhatiti kufanya mauaji. Aliwaza kijasho chembamba kikimtoka. Mapigo ya moyo wake nayo yalikuwa na mwenda mbio mbio. Licha ya kuwa tayari alikuwa na jopo kubwa la walinzi, lakini hofu na mashaka bado viliutesa moyo wake. Alifungua kabati lake akatoa albamu iliyokuwa imesheheni picha mbalimbali. Picha nyingi zilikuwa ni za miaka iliyopita, mingi sana.
Alipekua kwa zaidi ya dakika 2, hatimaye picha ambayo alikuwa akiitaka aliichomoa. Ni picha ambayo alipiga akiwa sambamba na Andrea. Ilikuwa siku ile ya harusi yao. Alitoka nayo mpaka nje. Huko kulikuwa na wanaume 6 waliokuwa wamevaa mavazi ya suti nyeusi wakiwa wamenakishia miwani meusi ilionekanika kuwapendeza kweli kweli. Akiwa mbele yao Lilian akasema, huku akiwa anaonyesha picha hiyo, nyote tazameni hii picha. Wewe mnayemuona hapa hivi sasa ni mlemavu wa macho, nikimaanisha ni kipofu. Hivyo yote mtakayemuona akiwa ni mzima anaweza kufanya lolote lile. Anaona na kutazama ujue kabisa sio huyu, wako wawili ni mapacha wanafanana sana. Dhumuni langu kwa ajili vijana shupavu kama ninyi ni kunilinda ili mtu asinidhuru. Hivyo rai yangu, umakini unahitajika jamani. Jambo la kuongezea, nitakuwa tayari kuongezea posho na mishahara kadri siku zitakavyokuwa zinazidi kwenda, ila ninachotaka mimi ni kazi yangu kuifanya kwa umakini wa hali ya juu sana. Tuko pamoja jamani? Ndio madam. Wote wakaitikia kwa pamoja. Kisha mmoja mmoja alianza kutoa ahadi zake jinsi atakavyojitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anakuwa salama salimini. Ahadi kadha wa kadha alizokuwa ameahidi zikamfanya Lilian Emerson kuachia tabasamu murwa. Sasa akazipiga hatua kuingia ndani ya jumba lake kubwa la kifahari. Upande mwingine IGP Makalinga anavuta kiti cha chuma na kumkaribia Inspector Alexandra. Ni ndani ya selo. Makalinga anaamua kuvalia njuga swala la hilo la kumhoji kinagaubaga Inspector Alexandra. Yuko wapi Mocco? Kwa nini ameamua kushirikiana na adui wao ambaye amekuwa akiwasumbua miaka na miaka pasipokuwa na mafanikio ya kumkamata? Pia akahitaji kujua kutoka kwake, mbali na yeye na ni mwingine anayeshirikiana naye, kuanzia kutoa taarifa nyeti, mipango na mikakati yao wanaokuwa wamehusika pia katika ramani ya udanganyifu wa kifo. Anafanyaje fanyaje na ni wakina nani ambao walioko nyuma yake? IGP Makalinga akiamini kwa kile atakachomfanyia kwenye mwili wake, Alexandra atasema kila kitu. Unaambiwa kwamba jamaa alicheka sana. Unataka kumjua Mocco? Kwa nani alikwambia kwamba mimi namjua Mocco? Alexandra. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kujua hilo na si vinginevyo. Una kila sababu ya kuwajibika juu ya hili. Ijapokuwa si wewe peke yako, ila leo utataja wote unaoshirikiana nao. Unanionea mkuu. Sasa nitajuaje watu ambao aliwafahamu? Nitatajaje kuhusu Mocco wakati hata mimi mwenyewe sifahamu lolote kuhusu yeye? Ubishi wako utakuponza, nakwambia. Wala huogopi kwa nini nimeamua kulivalia njuga mwenyewe hili swala. Sasa ngoja nikuoneshe fala wewe. Leta mitambo, leta na bisipisi nifanye kazi hapa. Ina maana unataka kunipa shoti, si ndio? Haitakuwa ni zaidi ya shoti. Nia yangu ni kwamba uteseke mpaka useme yote nitakuwa nimehitaji kutoka kwako. Na tena kusema kwamba unanionea. Hata nikifa basi utakuwa na hatia kumuua mtu asiyekuwa na hatia, kamanda. Sitozungumza tena. Watu kama nyie tuliwasaka kwa muda mrefu sana pasipo mafanikio ya kuwapata. Sasa umejaa kwenye 18 zangu, nadhani kwamba utasimulia na utakuwa ni mfano wa kuogopwa kwa wasaliti wengine wote watakao wamepata kuona hiki ambacho nataka kukifanya kwenye mwili wako. Majibizano yalikuwa ya kina sana kati ya IGP Makalinga na Inspector Alexandra ambaye yupo kizuizini. Makalinga alijitahidi sana kumshawishi Alexandra aseme yale yote aliyokuwa amemweleza, lakini kamanda huyo bado alikuwa ni mgumu kuongea lolote lile. Alikataa kata kata kabisa yani. Na ndipo IGP alipoamua kuhitaji mitambo maalum ili amshawishi kwa mateso kamanda huyo aseme kile anachotakiwa kusema. Tayari mitambo hiyo aliyokuwa amehitaji iko pembeni yake, akaiweka sawa, akagusanisha waya mbili pale, hasi na chanya, zikatoa cheche. Usoni alikuwa amekunja ndita, tofauti na kwa kamanda huyu Alexandra, ambapo yeye usoni mwake alikuwa akitabasamu tu, ingawaje ni tabasamu la uoga na hofu ndani yake. Kamanda wake mkuu kwa mara nyingine tena kamuuliza swali, ni nani na nani anashirikiana naye kuuza siri zetu na kumfikishia Mocco huko mafichoni aliko? Sifahamu, alijibu Alexandra. Papo hapo alipigwa shoti, akalalama maumivu, mwili wake ukawa unatetemeka, na punde si punde Makalinga akazitoa waya kwenye mwili wake. Hata hivyo Alexandra alikuwa bado akitetemeka, mapigo ya moyo wake akazidi kwenda mbio mbio. Hutaki kusema eh? Aliuliza kwa mara nyingine tena IGP Makalinga. Alexandra alijibu vile vile kama alivyokuwa amejibu awali. Jawabu lake ni kutofahamu chochote kile kuhusu watu hao wala Mocco. Jibu hilo likawa ni sumu kwa IGP Makalinga. Akarudi kwa mara nyingine tena kumpiga shoti mwilini mwake.
Adhabu kuntu ambayo ilikuwa imejaa maumivu ndani yake ikiupa shida mwili wa Alexandra. Alilalamika kiume. Mbali na mateso hayo, pia Alexandra alichomwa bisipisi upande wa mbavu zake. Pia alikuwa ni maumivu makali aliyokuwa ameyasikia. Lakini kupewa mateso hayo makali hakusema chochote kile, hivyo IGP Makalinga akaamua kumwacha apumzike huku akiwa anafikiria kuja kivingine tena yeye na Alexandra, Alexandra na yeye mpaka kieleweke. Akatoka ndani ya sero hiyo huku nyuma akimwacha Alexandra akitweta. Nje ya sero alikutana na Inspector Magdalena. Kuna chochote kile ambacho alichokudodosa? Kamanda Mage akamuuliza. Makalinga akashusha pumzi ndefu kwa kisha akajibu, hapana, amekataa kabisa kusema. Isitoshe huyu kamanda na roho ya paka ise. Nafikiri kwa mateso ambayo nimempa, nilifikiri kwamba angeweza kusema hata yale ambayo hakuwahi kabisa kufanya kwenye maisha yake yani. Da, kwa hiyo kipi ambacho umefikiria kama plan B baada ya plan A kuota mbawa? Akauliza na kamanda Magdalena. Hakuna zaidi ya kuendelea tu nilipokuwa nimeishia. Ukiwa na maana gani? Maana yangu ni kwamba nitamtesa sana na mwisho atataja tu. Okay, nafikiri uko makini sana kuhakikisha kwamba hapo hatumpotezi, si ndio? Ah, yes, natamani kwamba ibaki kwa hivyo, kwani kumpoteza huyu mtu itakuwa ni pigo kubwa sana kwenye huu mkakati mzito wa kuweza kumtafuta huyu kiumbe anayeitwa MOCKO. Tuache hilo. Wakatembea kuingia ofisini, mkuu IGP Makalinga akaketi kwenye kiti. Hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa amefanya Magdalena, naye pia akaketi. Ah, umewaka sana, bila shaka ndo kazi imeanza kama ulivyokuwa umesema. Akatabasamu Makalinga na kuyasema hayo. Akamwambia Kamanda Magdalena, yani alimsifia kwa namna ambavyo Magdalena alivyokuwa amependeza. Nashukuru sana, ila kuna taarifa nimekuja nayo hapa, alisema Kamanda Magdalena, hata asijali sifa ambayo alikuwa amepewa. Badala yake akazama kwenye jukumu la kikazi. Habari gani tena? Akauliza IGP Makalinga. Madamu Aziza ameaga dunia usiku wa kuamkia leo, alijibu. Nini? Alijaji kamanda mkuu huyo akashtushwa sana na taarifa hiyo tata, kwani Aziza ndo mwenye uthibitisho zaidi juu ya kifo cha muuaji yule wa kike aitwaye Imelda. Sasa leo hii hayuko duniani, hivyo huenda likawa ni swala gumu kumnasa huyo muuaji. Je, nini kilichomuua? Akauliza. Habari nyepesi nilizozipata ni kwamba ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa jana Mburahati, ambako kulikuwa kuna shughuli ya ngoma. Du, amefia ngomani. Na kwa nini utaratibu wa kukesha mpaka asubuhi usivunjwe? Asizani kama itakuwa ni kundi la vibaka, ila itakuwa ni yule yule tu Imelda ndiye aliyetekeleza haya mauaji. Sasa tutampata wapi na wapi lipo kaburi lake kama kweli alikufa? Swali gumu, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai mkuu. Kila kitu kitaenda sawa na ukweli utajulikana tu. Wakati hayo akiendelea, hali ya taharuki ikatanda moyoni mwa makamanda hao wawili kuhusu kifo cha Auntie Aziza. Huku upande wa pili nako kwenye moja kati ya mitaa aishio Suraji, kuna hali ya sintofahamu ilikuwa imetanda kwa wakazi wa mtaa huo. Taharuki iliyokuwa imeibuka baada ya kusikika harufu mbaya na nzito. Harufu hiyo ilitokea ndani ya nyumba aliyokuwa anaishi kijana Suraji alimaarufu kwa jina la Zungu. Mwenyekiti wa mtaa na watu wengine walikusanyika nje ya nyumba hiyo ambayo alikuwa akiishi mwenyewe. Azimio la mwisho kabisa, mlango ulivunjwa, vijana shupavu wakazama ndani. Walipokuwa wameingia chumbani, walikuta mwili wa Suraji ukiwa unaning'inia juu. Amekufa kwa kujinyonga, maiti yake ikiwa imeanza kuharibika kuonyesha kwamba ni muda mrefu tangu litokee tukio hilo upande wake. Wakarudi nyuma jamaa hao, taarifa waliokuwa wametoka nayo ndani ni kwamba Suraji ameuawa kwa kujinyonga. Ikabidi umati uongezeke kuingia ndani kushuhudia. Kweli walithibitisha jambo hilo la Suraji kuuawa, lakini kuna ujumbe ambao ulikuwa uko juu ya kwenye meza ya kioo. Ujumbe huo ukachukuliwa na kiongozi wa mtaa huo, akawa kipaumbele kuusoma. Hakukuwa na maelezo mengi kwenye ujumbe huo ambao uliaminiwa kwamba umeachwa na marehemu Suraji. Asihusishwe ndugu, jamaa, marafiki yangu yoyote kwenye kifo changu, ila nimeamua kuchukua uamuzi huu ili kukwepa hasira ya Imelda, muuaji mvaa baibui. Ulisomeka ujumbe huo, kiongozi huyo wa mtaa akabaki amedua. Hana analolijua zaidi, hata muuaji huyo aliyetajwa kwenye ujumbe huo pia wa marehemu Suraji hakumfahamu kabisa. Kwa kuwa alihitaji jeshi la polisi lije mtaani hapo baada ya kuzuka kwa tukio hilo, basi muda sio mrefu kikosi cha polisi kiliwasili. Makamanda kadhaa wakawa wamezama ndani ya jumba hilo ambalo alikuwa akiishi Suraji. Ndani aliwakuta vijana kadha na kiongozi wa mtaa. Askari hao wakaomba nafasi kidogo ili wapate lolote kutoka kwa marehemu Suraji. Ni kabla ya kuanza kufanya jambo, ikiwa ni uchunguzi wa kina. Kiongozi wa mtaa huo Akakabidhi barua aliyoacha marehemu. Kamanda mmoja wao akapokea. Alipoikunjua na kuisoma akagundua jambo. Haraka sana akawa amewashirikisha wenzake kile kilichokuwa kimeandikwa. Sio geni ile. Huyu Imelda ndo yule yule muuaji wa kike ambaye mara nyingi sana hupenda kutembea na briefcase iliyosheheni pesa bandia. Sasa kinachotakiwa ni kutoa tu ridhaa, mazishi yafanyike kwa sababu tumeshajua chanzo cha kifo cha huyu mtu. Isitoshe mwili umeshaharibika na imegeuka kuwa kero sana kwa wakazi wa mtaa huu. Walishauriana na kuafikiana, hatimaye wakaamuru Sulaji azikwe, ingawaje walishajua chanzo cha kifo chake ni Imelda muuaji mvaa baibui ambaye inasadikika ni binti ambaye alishakufa. Huku kifo chake kipelekea kwa Davis kuhukumiwa jela kifungo cha maisha kwa tuhuma ya kuhusika na kifo cha mwanamke huyo hatari asiyekamatika. Ilikuwaje? Ni upi ukweli? IGP anagawa dozi kwa kamanda Alexandra ili aseme ukweli wapi alipo Moko na ni nani na nani anashirikiana nao. Lakini pia kunako Imelda anazidi kugonga vichwa vya watu wengi, hususan jeshi la polisi. Ni kama ilivyokuwa Moko ambaye naye amezidi kuwaweka roho juu kweli kweli. Ukweli ni upi? Ilikuwaje kwa Imelda? Pia ilikuwaje kwa Moko? Unapaswa kujua. Ukiona chuki mahala, ujue wema ulitangulia. Bado tunasonga na sehemu ya tatu ya msimu wa pili, The Return of Moko. Maswali ni mengi lakini yote tutapata majibu. Unaambiwa hali ya mauaji kuendelea jijini hatimaye inamfikia makamu wa rais nchini. Ndipo anaagiza kuweza kuonana na mkuu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo. Taarifa hiyo anaipokea jioni wakati akiwa anataka kwenda kuendelea kumpa mateso kamanda Alexandra mpaka pale atakapokuwa ameongea yale anayotaka kutoka kwake. Hivyo wito huo unapelekea kusitisha jambo hilo. Anajiandaa kwa kwenda kukutana na makamu wa rais. Ni jambo tata ambalo lilimshtua sana, akihisi huenda kibarua chake kikawa kipo matatani kwa kushindwa kutuliza hali ya mauaji yanayoendelea nchini, hususan ndani ya jiji kubwa, kitovu cha nchi, Dar es Salaam. Walikutana nyumbani, walikuwa wakipata chakula cha jioni na mheshimiwa makamu wa rais. Furaha usoni katawala kwa Makalinga, tofauti kabisa na moyoni mwake, kwani moyo wake bado ulikuwa na hofu kubwa sana. Basi wakati anakula chakula, huku mazungumzo ya kawaida tu yakiwa yameshika hatamu, moja kwa moja mheshimiwa aliingia kwenye jambo la msingi alilokamwitia ambalo ni mauaji yanayoendelea. Mheshimiwa huyo hakuishia tu kusema hayo tu, bali akamdokezea Makalinga kwamba agizo kutoka kwa rais ndilo ambalo limepelekea akamuita ili azungumze naye, lengo kujua kwa nini, wapi wanakwama kupata ufumbuzi juu ya maafa hayo yanayoendelea kila uchwao. Makamu akataka pia kujua wamefikia wapi mpaka sasa hivi, kwani wao kama chombo cha kuhakikisha usalama wa raia na mali zao unaimarika, jukumu hilo lipo juu yao wao. Ajibu Makalinga maswali hayo yalimfanya kushusha pumzi ndefu kwanza, alafu akasema, tulikotoka na hapo tulipo ni tofauti sana. Kwanza kabisa nimefarijika kupata mwaliko huu. Vile vile nimefurahi kuona kwamba mtu mzito kama umeguswa na haya yanayotokea. Pili, ni kweli mauaji yanatokea na sisi kama jeshi la polisi tupo kwenye harakati za kuhakikisha kwamba haya yote yanapotea. Jiji linarudi kwenye hali yake ya kawaida. Amani inatawala kama ilivyokuwa hapo awali. Uchunguzi kadha wa kadha umefanyika na tumebaini watu wanaohusika na haya maafa ambao ni watu wawili tu, mheshimiwa. Mmoja wa mwanaume na mwingine mwanamke. Jambo la tatu, mpaka mauaji yanafikia hatua ya kukithiri ni kwa sababu ya usaliti ambao ulikuwa ukizidi kuendelea ndani yetu sisi kwa sisi. Yaani wakati tunapanga mipango madhubuti wapi tuanzie, wapi tuishie kuweza kuwapata watu, katikati yetu kuna watu ambao wanakuwa wanatoka wanaenda kuvujisha siri za mchakato wetu. Jambo ambalo hupelekea swala hili kuwa gumu sana. Napenda sana hali iwe shwari, natamani hili tatizo tuweze kulimaliza mapema sana. Na kweli mheshimiwa, kila kitu kitakwenda sawa. Si muda mrefu matokeo utaanza kuyaona. Aliongea kwa urefu na mapana IGP Makalinga. Maelezo yake makamu wa rais alielewa. Hivyo akawa amemtakia kila laheri katika majukumu yao. Akamtia moyo kwamba watashinda tu vita hiyo dhidi ya wauaji hao hatari wanaochafua taswira ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu waliagana. IGP akarudi kwenye gari lake. Hakurudi kwenye majukumu ya kazi, aliamua kurudi moja kwa moja nyumbani kwake kupumzika. Lakini wakati yuko njiani, ghafla simu yake ya mkononi iliita. Akachukua akaitazama na kugundua ni ile ile ambayo namba ya Moko ndio ambayo ilikuwa imempigia. Akapokea haraka haraka na kuweka simu sikioni, kisha akasema, "We Fara, zako zinahesabika. Tumeanza na kibaraka wako. Atapata kipigo cha mbwa kwako mpaka ataje wapi uliko. Na siku ukiingia kwenye 14 zangu utakufa kifo cha ukweli sasa. Nitaukatakata nyama vipande vipande, nitampa mbwa ale nyama zako, kisha mbwa nitamua kwa kumpiga risasi.
Mzoga wake nitakwenda kuutupa mto Ruvu ili uliwe na mamba. Tuone kama utarudi tena kudanganya ovyo ovyo kifo. Ala, nakutamani sana we mjinga. Alifoka Makalinga baada ya kupokea simu kutoka kwa Mocco. Haitakuja kutokea ukaweza kunikamata mimi Makalinga. Huwezi na hutoweza kabisa mpaka utakufa. Siku ya kwanza kuiona sura yangu basi ujue kabisa umeona bonde la umauti. Sitokuacha kama uendelee kuvuta pumzi. Najua umetoka kwa makamu wa rais. Na kuna mengi ambayo mmeongea, yote ni kuhusu haya ambayo yanaendelea hapa mjini. Niseme tu hili swala hata itokee mjiunge na wanajeshi mgambo abadani hamwezi kabisa kutokea kumtia Mocco mikononi mwenu. Tayari ni vita kati yenu na mimi, sawa? Sasa fainali tutaona nani ambaye atakayeibuka bingwa. Mocco alimjibu kwa kujiamini kabisa. Alexandra atamaliza utata wote. Hata isipokuwa sasa hivi hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, akasema Makalinga. Mocco akamuuliza Alexandra? Alexandra pambano atasema ukweli. Akaangua kicheko kisha akaendelea kusema, umeshachelewa sana. Alexandra tayari yuko nje ya sero. IGP Makalinga anashtuka kusikia maneno hayo kwamba Alexandra ametoka. Alikanyaga breki ya gari haraka haraka sana. Sauti ya magurudumu ya gari lake yakatii mnaso wa breki hiyo. Alikunja kona kwa mbwembwe na kwa utashi wa aina yake. Aligeuka kurudi kituoni ili kudhibitisha jambo hilo. Ndani ya muda dakika 15 toka amefika. Akateremka kwenye gari akazama ndani ambapo alikuta hali sio kwa kawaida ndani. Askari wote wa zamu walikuwa wamelala usingizi mzito kwenye viti, huku wengine wakiwa wameegesha vichwa vyao mezani. Lango la sero lilikuwa liko wazi. Kufuli lilivunjwa vunjwa vibaya sana. Mungu wangu. Alistajabu IGP huyo akatetemeka, mikono akawa ameweka kichwani huku asiamini kile ambacho alikuwa anakiona machoni mwake. Ikabidi ampigie Mocco. Simu iliita kwa mara hii, jambo ambalo sio la kawaida simu ya Mocco kuita pindi unapokuwa unaamua kumpigia. Lakini cha kushangaza leo imeita na ikapokelewa haraka sana. Wewe jamaa, IGP aling'aka. Niite Mocco. Alijibiwa kwa jeuri kisha simu ikakatwa. Akampigia tena na akaambiwa kwamba namba anayopiga haipo. Akarudia tena lakini hali ikawa ni ile ile. Alichoka kahisi kuishiwa nguvu. Mwanaume huyo alivuruga akili yake kabisa, anashindwa wapi anzie wapi aishie kumtia nguvuni. Awali alifikiria uwepo wa Alexandra Benko itakuwa ni moja kati ya ramani nzuri itakayoweza kumfikisha kwenye lengo kuu, lakini ghafla matumaini yanatoweka baada ya Alexandra kutoroshwa kimafia, huku nyuma askari wa kituo kile alichokuwemo akionekanika kubaki na usingizi mzito, kitendo kilichomwacha mdomo wazi ya IGP. Akashindwa kujua ni nini ambacho kilikuwa kimewatokea. Unaambiwa usiku ulikuwa mrefu sana. Usiku huo heka heka, makutano yale yale. Mocco na yule mwanamke sambamba na Alexandra tayari walikuwa wako pamoja, ingawa hali ya Alexandra ilikuwa mbaya sana. Shoti alizokuwa amepigwa, adhabu nyingine kali kaza wa kaza alizokuwa ameadhibiwa na mkuu wake zilipelekea kuutepetesha mwili wake kiasi kwamba hali yake ikawa tete. Ni vigumu kupona. Hata mwenyewe alijikuta akiwa anakata tamaa kabisa ya kuishi, ingawa alionyesha kuto kujutia kifo chake. Akaenda mbali kukiri kwa sauti akidai kwamba anakufa kishujaa pasipo kutaja siri yoyote anayoifahamu kuhusu Mocco. Tumpeleke hospitali, itakuwa ni uzembe kama atatufia mikononi mwetu. Lakini licha ya Alexandra kukata tamaa ya kuishi, ila hiyo haikuweza kumfanya Mocco kukubali Alexandra apoteze maisha. Hivyo akamshinikiza mwanamke huyo amkimbize hospitali haraka sana iwezekanavyo ili apambanie uhai wake ambao sio wa leo wala wa kesho. Pasipo kupoteza muda, Mocco alimbeba begani Alexandra akatoka katika wingi wa makaburi yale. Nje kulikuwa na gari moja la kifahari ambalo Alexandra na mwanamke huyo walikuwa wametumia katika safari yao ya kuja kuonana na Mocco. Walifika, mwanamke alifungua mlango kisha Mocco akamlaza siti za nyuma. Lakini wakati anamlaza akagundua kwamba kamanda huyo tayari ameaga dunia, kikosi kimepungua. Amekufa, alisema Mocco huzuni kubwa sana. Mwanamke huyo ambaye alikuwa amebaki naye alitaka kupeleka kiganja chake kugusa mashavu ya mwili wa Alexandra ili kuweza kusikia joto la mwili wake, ila kabla hajagusa ghafla Mocco akamshika mkono. Akampa onyo asifanye hivyo, itakuwa ni hatari sana upande wake pindi jeshi la polisi litakapokuwa limeamua kufanyia uchunguzi mwili wa marehemu Alexandra Benko kabla ya kuzika. Hivyo wakazipata alama za vidole vyake na kisha kuchimba zaidi mtu wa mwisho kumgusa marehemu. Anaweza kujikuta yupo kwenye wakati mgumu. La mwisho lipi? Tunafanya sasa kuhusu mwili? Mocco akaulizwa huku hali ya moyo wake ukizidi kufukuta maumivu ya kumpoteza Alexandra. Akajibu, sio mali yangu tena. Hivi sasa ni mali yao.
Lakini licha ya kuwa si mali yangu, hatuwezi kabisa kutelekeza mwili huu hovyo. Itabidi ukatelekezwe kwenye hospitali yoyote ile. Pakisha pambazuka, watajua wao ni cha kufanya. Ingia kwenye gari, ondoka haraka sana. Pia zingatia umakini unahitajika kwenye hii mission tatae. Akasema Mocco. Mwanamke huyo jasiri anayeshirikiana na Mocco hatua kwa hatua alizama ndani ya gari, akawasha akatoweka mara hapo. Safari ikawa ni kwenda kutelekeza mwili wa marehemu Alexandra Benko kwenye hospitali yoyote ile, kama ambavyo maagizo ya Mocco yalivyokuwa anamtaka afanye hivyo. Lakini wakati gari lilikuwa kwenye mwendo kasi, ghafla nyuma kuna gari lilikuwa linafuata kwa kasi kweli kweli. Zaidi ndani ya gari kulikuwa kuna mazungumzo yalikuwa yakiendelea. Mazungumzo hayo ni kutilia shaka gari lile ambalo kwa nyakati tofauti tofauti lilionekanika likielekea makaburini. Ama zao ama zetu. Lazima leo tujue huwaga wanafuata nini makaburini. Ingawaje nahisi kutakuwa na maiti ambazo huzitumia kusafirisha madawa kulevya hawa. Ilisikika sauti ikisema maneno hayo, kisha mlio wa bastola iliyokuwa imekokiwa nao ukafuatia. Inakuwaje? Mwanamama yuko hatarini, lakini pia Mocco ameamua kufanya balaa rasmi. Swali, ilikuwaje mwamba awe hai tena? Endelea kubaki na mimi, nitakujuza msikilizaji. Patashika ilikuwa ni kubwa sana. Mwanamke yule alionekanika mtaalamu sana wa kuendesha gari, kwani aliweza kulipeleka jinsi alivyotaka. Kuna muda alienda upande wa kushoto, lakini pia akarudi kulia kisha akatokea katikati, hali iliyokuwa inampelekea kuwa kizaazaa usiku huo. Chuti! Upande wa pili nako huku nyuma ndani ya gari ilisikika sauti ikisema kwa amri. Muda huo huo kioo cha pembeni kikawa kimeteremshwa na mtu mmoja akatoa kichwa chake huku akiwa na bastola mkononi mwake, akaanza kuishambulia ile gari. Mambo yakawa ni magumu licha ya kupiga risasi mfululizo akilenga gurudumu la gari ili kuweza kusababisha ajali, lakini juhudi zake hazikuweza kufua dafu mpaka risasi zikaisha, ikabidi arudishe kichwa tena kuzipanga risasi nyingine. Una matatizo gani? Unashindaje kumlenga? Ina maana kwamba hukupitia JKT wewe? Na kama umepitia inakuwaje unakosa shabaha? Au unapiga sana nyeto mikono na kutetemeka? Alifoka mwanaume ambaye alikuwa ameketi kwenye usukani. Mwanaume alishangazwa na namna ambavyo mwenzake alivyokuwa akikosa shabaha wazi wazi kabisa. Hapana, ila laundisi mkosi yani. Alijibu kwa kikoki kwa mara nyingine tena bastola hiyo ambayo tayari ilikuwa na risasi za kutosha, lakini kabla hajarudi tena kufanya shambulio, mwanaume huyu alimtaka aje kwenye siti ya dereva ili yeye aende alipokuwa ameishia. Walifanya hivyo mabadiliko ya kuchukua nafasi upande wao. Mtu huyu wa pili alitoa kichwa nje akaitazama gari ile ya kifahari ambayo wanaifuata, akanyosha mkono wake na kisha akafyatua risasi kadhaa. Sauti ya gurudumu kupasuka ilisikika. Ghafla gari lile lenye mwili wa marehemu Kamanda Alexander Benko ikaanza kuyumba kulia na kushoto, zigizaga, na punde si punde ajali kubwa ikatokea ambapo gari hiyo ilienda kugongana uso kwa uso na lori. Kwisha habari yako, alisema mtu huyo, na kisha akawa amerudi ndani akijisifu kwa juhudi ambayo alikuwa ameifanya. Ikawa ni muda huo huo walikuwa wamefika eneo la tukio lilikuwa limetokea ajali ile. Walipekua kuona gari hiyo ilikuwa imebeba nini. Walikuta mwili wa marehemu Alexander Benko. Pia mbali na maiti hiyo, dereva wa lori naye pia alikuwa amepata majeraha makubwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Hivyo taratibu za kumpeleka hospitali kupatiwa huduma ikatekelezwa. Hata mwili wa Alexandra nao pia ukapelekwa huko kuhifadhiwa. Huku mtu ambaye alikuwa anaendesha gari hilo la kifahari hawakufanikiwa kabisa kumuona. Kesho yake asubuhi ni siku nyingine tena. Siku hii Makalinga alichelewa kuamka sababu ya uchovu wa mwili na akili. Alikurupuka kitandani, anatazama saa yake ya ukutani, anagundua kwamba ilikuwa ni saa 2:15. Upesi anaelekea bafuni, anaoga na kuswaki. Anarudi chumbani akiwa anavaa sare yake huku akiwa anajitazama kwenye kioo kikubwa kilichokuwa kipo ukutani. Mwili wake ambao alikuwa akiutizama kupitia kioo ulimfanya awaze mambo mengi sana yaliyokuwa yamepita, yaliyopo na anayohisi yanakuja siku za usoni. Anajikuta akiwa anaishia kuisha pumzi ndefu na kujisemea, ama kweli miaka igandi. Ee Mungu nisaidie, nimalizane na huyu mwanaharamu ili tu nitundike daruga. Sioni nafasi ya kuendelea kuhudumu uaskari tena pindi nitakapokuwa nimemalizana naye. Nahitaji muda wa kuweza kukaa na familia yangu. Ingawa huyu mtu atabaki kuwa katika historia ya kari yangu yote, Tangu nianze kutumikia nchi yangu kama askari, abadani siwezi kabisa kumsahau hata siku moja. Nahisi hata nikilala bado atanijia ndotoni tu huyo mtu. Akamaliza kwa kushusha pumzi ndefu. Wakati wa simu yake ya mkononi iliita, aligeuka na kuitazama. Alichukua zaidi ya sekunde 15 akiitazama tu bila hata kushughulika nayo, lakini baadaye akapokea. Naye aliyepiga alikuwa ni mmoja kati ya makamanda wenzake. Mkuu, kuna taarifa hapa. Kamanda Alexander Benko amepatikana lakini akiwa ameshapoteza maisha. Sauti ya upande wa pili kasikia ikisema. Mwili wake uko wapi? Aliuliza Makalinga kwa sauti ya msisitizo huku usoni akionyesha kughadhibika sana. Basi akawa ametajiwa mahala ulipo mwili wa Kamanda Alexandra. Akaahidi kufika muda sio mrefu, akakata simu. Dhoruba kubwa la mawazo kwa mara nyingine tena likawa limesakama ubongo wake. Maswali kede kede yasiyokuwa na majibu pia yakawa yamemtesa sana. Ina maana alimuokoa ili amuue? Alijiuliza maswali hayo sambamba na kutikisa kichwa chake ishara ya kusikitika. Jibu alikosa, ingawaje ukweli wa mambo Mocco hakuhusika na kifo cha Alexandra, bali mateso aliyokuwa amepewa ikiwemo kupigwa shoti ndio yaliyokuwa amepelekea kamanda huyo kuuawa. Ila Makalinga yeye alijua fika Mocco ndiye aliyemuua, kwamba alimuokoa kisha akamuua. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. IGP Makalinga tayari wasili ndani ya hospitali ile aliyokuwa ameambiwa kwamba mwili wa Alexandra ulikuwa umehifadhiwa. Alijiridhisha akagundua kweli Alexandra amepoteza maisha. Ikabidi atoke mochwari, akaenda kuonana na kamanda ambapo walikuwa wako nje ya hospitali hiyo. Walikuwa zaidi ya askari watano. Imekuwaje? Wapi mlipouokota mwili wake? Akauliza IGP Makalinga. Askari mmoja akajitokeza akaeleza jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho wa tukio. Katika maelezo yake askari huyo IGP Makalinga kanasa swala la gari lile kuonekanika mara kwa mara makaburini, hasa nyakati za usiku. Kwa nini? Sasa hapa nahisi jambo, huyu fala atakuwa anakuwepo huko. Ngoja nifanye jambo hapa. Akawaza wazo la ghafla ghafla, akahitaji kujua muda gani ambao gari lile huwaga linaonekanika viunga vile. Maswali yote aliyouliza alijibiwa. Malizia taratibu zote, Alexander kahifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Baada ya kupata dodoso zote akatoa amri, kisha yeye akaelekea kituo kile alichokuwa amefungwa Alexander mpaka hatua ya mwisho alivyokuwa anatoroshwa. Uji wake unawashtua makamanda wa kituo hicho. Walijua nini ambacho kimetokea. Ni uzembe kazini ambao kwa hali yoyote ile waliamini kwamba mkuu wao hatowaacha salama, hivyo mioyo yao ilikuwa ina wasiwasi. Uji wake ukapelekea kuzidi kuogopa zaidi. Na mazungumzo nanyi, kusanyikeni tuzungumze, alisema Makalinga. Makamanda wote wakajikusanya tayari kwa ajili ya kuweza kumsikiliza mkuu wao, ambapo swali nambari moja ni kutaka kujua ilikuwaje kuwaje Alexander katoroshwa. Pia kwa nini walala usingizi mzito kana kwamba walikuwa wamepewa madawa ya kulevya. Baada ya kuuliza maswali hayo akanyamaza kimya akingojea majibu kutoka kwao. Huko moyoni mwake kamanda huyo mkuu akifikiria kwenda makaburini muda ule ule alioambiwa, hali ya kwamba imani yake ikimtuma kwamba huenda Mocco huko yakawa ndiko yaliko maskani yake. Wakati IGP anasubiri utetezi upande wa pili nako mtaule aishiwa Andrea na Rebecca, Magdalena anaingia kwa mara nyingine tena. Hakukata tamaa licha ya kwamba juhudi zake za mwanzo kugonga mwamba. Jambo lake bado ni lile kuhakikisha kwamba Andrea anaingia kwenye 18 zake ili kupata taarifa za miaka mingi iliyopita. Nini kilitokea? Utajiri wake wapi ulikopotelea? Jambo ambalo limepelekea kuweza kumuibua Mocco kwa mara nyingine tena. Habari za tangu siku ile, Magdalena akamsabai jamaa yule yule aliyewahi kukutana naye siku ya kwanza. Siku ile walibadilishana namba, kwa hiyo alivyokuwa ameingia ndani ya mtaa huo kwa mara nyingine tena akamtafuta, akawa amekutana naye. Asalama tu mrembo, sijui wewe, akajibu. Ah, safi, nimekuja bro. Kusema kweli yule mkaka bwana nampenda sana. Ile kuingia kama mfadhili ilikuwa ni gelesha tu, kweli wa mambo mimi nimetokea kumuelewa sana, nahitaji awe wangu kwa gharama yote ile, alisema Magdalena. Inspector ambaye yuko katika vazi la kiraia kwa kawaida tu, alikuwa amependeza sana kwa mavazi yake nadhifu huku akinukia marashi mazuri. Akaweka hisia bandia kwa jamaa huyo ili tu kumwaminisha kwamba hana nia mbaya kwa Andrea. Ah, alicheka jamaa. Alipohitimisha cheko lake akasema, nikupe pole tena, pole kweli kweli mdada. Ni kweli hisia zako zinaonyesha wazi kabisa kwamba unamhitaji Andrea. Labda pengine umevutiwa na uimbaji wake, muonekano wake wa ushombeshombe. Mimi sijui, ila ukweli ni kwamba pale unakwenda kukanyaga waya. Yule mwanamke anaishi naye ni mwathirika kwa ugonjwa wa ukimwi. Je, unadhani kwamba yeye atakuwa salama kweli? Akuhusu lolote usijali, nataka Andrea wewe wangu. Nisaidie tu kuhakikisha kwamba nampata.
Nitakulipa pesa nzuri sana ili mradi tu kwamba ilitimie. Akasema Magdalena, jamaa pasipo kujua kwamba jambo ambalo lipo nyuma ya pazia, akakubali kufanya mpango huo wa kuvunja penzi la Rebecca kwa Andrea pasipo kujua kwamba ni hatari kwa maisha yake endapo kama Moko atagundua jambo hilo. Zumuni kuu si kufanya naye ngono, isipokuwa ni kurudi miaka iliyopita enza utajiri wake kijana Andrea. Kipi kinakwenda kutokea? Watafanikiwa kweli? Ngoja tuangalie msikilizaji. Hakuna kinachoshindikana mlembo juu ya pesa. Amini kabisa kwamba pesa ina nguvu kuliko kitu chochote kile. Pesa inaweza kufanya kile kisichowezekana, hata juu ya mapenzi pia. Kwa dunia sasa hivi tupo kwenye ulimwengu ambao pesa imewekwa mbele kuliko kitu chochote kile. Pesa inaweza kuhamisha mlima, inaweza kufanya bonde likawa tambarare. Amini hitaji lako linakwenda kutimia mrembo. Kweli? Ndio, niamini mimi na kuhakikishia kila kitu kinakwenda sawa sawia. Kazi yangu mimi utaifanya kwa shilingi ngapi sasa? Inabidi unilipe kwa awamu mbili, awamu hii na awamu ya pili pindi mpango utakapokuwa umetiki. Hilo kwangu mimi sio tatizo. Pesa ipo, nitakulipa shilingi 600,000. 300,000 nitakupa sasa hivi hapa. Afu kisha 300,000 nyingine nitakupa mara ya pili. Sawa. Magdalena anafungua mlango wa gari na kisha kuzama ndani huku akimwacha nje jamaa huyo ambaye amempa kazi ya kuhakikisha kwamba Andrea anaachana na Rebecca. Zilipotea zaidi ya dakika mbili na punde akatoka ndani ya gari huku akiwa na bahasha ya kake ambayo ilikuwa imetuna pesa, akamkabidhi. Licha ya kumuuliza kama u tayari kuzihakiki kwa kuzihesabu, lakini jamaa alikataa akidai kwamba anamwamini hivyo hivyo, hakuna haja ya kuweza kuzihesabu hizo pesa. Hakuna jingine la ziada ambalo lilikuwa limezungumzwa. Magdalena akazama kwenye gari lake akatoweka mtaani hapo. Huku upande wa pili utetezi ulikuwa ukiendelea. Kamanda ambaye alikuwa amejitoa kujitetea na kuwatetea wenzake juu ya tuhuma zinavyokuwa na wakabili, kwa nini walikuwa wamepatwa na usingizi mzito? Isitoshe Alexandra akatoroshwa kimafia. Je, nini kilichokuwa kimetokea hasa? Kuna mama muuza matunda huyo ndiye ambaye aliyetuponza, akasema kamanda huyo. Huo ni ujinga, sikutegemea kabisa kama eti ungesimama kuongea ujinga kama ilikuwaje? Endelea. Kamanda huyo akaendelea tu kusimulia jinsi hali ilivyokuwa. Walimzoea utani wa hapa na pale ulishika hatamu kwa nyakati tofauti tofauti. Leo na matunda mazuri sana, maparachichi, maembe na ndizi mbivu hapa. Kamanda Chacha ameonja ndizi moja tu na akasema kwamba utamu huu hautakiwi kabisa aupate mwenyewe. Ni nje ya kituo hicho mwanamke wa makamo alikuwa anazungumza na askari polisi wanaohudumu katika kituo hicho. Akamtaja Kamanda Chacha miongoni mwa makamanda ambao walitoka kwa dharura. Bibi Chino bana, unataka kusema nini labda? Kamanda mmoja akamuuliza. Utamu wa tunda umenyewe bwana, alitania mama muuza matunda waliokuwa wanamfahamu kwa jina la Bibi Chino. Ni nadra sana biashara aina hiyo kufanywa kituo cha polisi, lakini ilikuwa tofauti kabisa kwa Bibi Chino. Yeye aliuza na pia akuzungumza kiutani na askari hao kiasi cha kumzoea. Bado hatujakuelewa bana, hebu acha mafumbo basi. Alafu ujue huo msambwanda wako uliofungasha nyuma huo unatuchanganya, ila basi tu yani. Inaonyesha enzi za ubinti wako ulikuwa ni hatari we bibi. Ng'ombe azeeki maini. Kati yenu nyie wote hapa sioni mwanaume anayeweza kunitoa maji licha ya kuona jua limezama yani. Unasema? Ukweli ndio huo, nawaambia sioni hapa. Ulisikia wapi kungwi akafundwa? Wanaume wenyewe wa siku hizi bana, mlio wengi mmetailiwa hospitali. Ndio maana mlio wengi nguvu za kiume kwenu imekuwa ni mtihani. Kuleni matunda hapa basi, msitake hata kuyaamsha aliyolala hapa. Yapi hayo? Kwa hiyo nataka kusema kwamba tohara ya hospitali na ya kienyeji ni tofauti? Akaulizwa. Hayo yote ulikuwa ni utani tu kwa askari hao na Bibi Chino muuza matunda. Ni utani uliojenga kasumba. Askari hao walipendezwa na hayo maneno yake ya hapa na pale. Baadaye akawapa matunda akiwaambia kwamba ni ofa ya kutokea kwa kamanda mwenzao, Kamanda Chacha. Wakayashambulia, lakini baadaye kidogo ghafla kila mmoja aliuhisi usingizi mzito. Kadri muda ulivyozidi kwenda, mmoja mmoja akawa amelala. Kituo kikawa kitulivu kabisa, hakuna aliyekuwa anajua kilichokuwa kinaendelea. Waliamka na ukuta lango lile la chuma ambalo lilimzuia Alexander kutoroka likiwa lipo wazi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mkuu. Alimalizia kusimulia kamanda huyo IGP Makalinga kabaki kinywa wazi, akastajabu kuona jinsi vijana wake walivyokuwa wamezingua. Akafoka sana, akakasirikia vilivyo. Na sasa akaagiza Bibi Chino atafute mji mzima apate Apatikane awekwe chini ya uchunguzi ili kubaini kwa nini alifikiria kufanya kitendo kile. Pindi Makalinga anasema hayo, amani ya moyo wake nayo ilikuwa ikimsukuma aamini kabisa kwamba muuzaji matunda yule naye ni mtandao ule ule wa Mocco. Ni kosa kubwa sana ambalo mlikuwa mmelifanya kuruhusu biashara kituoni. Sifikiri kama uzembe wa sampuli hapa utajitokeza tena. Lakini pia Kamanda Alexander Benko amekufa usiku wa kuamkia leo. Tazameni ni jinsi gani ambavyo huyu jamaa alivyo mtu hatari sana. Ana mchwa wengi anaoshirikiana nao kimya kimya. Hata huyo mwanamke na yeye ni miongoni mwao na ndiye ambaye atakuwa amehusika na kifo cha Kamanda Alexander Benko. Ramani yetu ya kwanza imechanika. Imekwenda na kifo cha Alexandra. Huyo ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kutupa data zote. Wapi lilipo chimbo la Mocco, pia anashirikiana na kina nani. Sasa basi nguvu zetu zote zigeukie kwa huyo muuza matunda. Natoa siku asakwe kokote pale alipo akamatwe. Alitoa amri ya IGP Makalinga. Makamanda hao walitii agizo hilo la kumtafuta Bibi Chino. Wakaahidi kumpata hata kabla ya siku hizo tatu kuisha. Baada ya kutoa amri hiyo akaondoka zake, lakini wakati yupo ndani ya gari lake ghafla simu yake mkononi kaita. Namba ilikuwa ni mpya, lakini alipokea tu. Alipopokea mtu huyo aliyekuwa amempigia alionekana kumchanga. Vile vile alimwomba kukutana naye kama hatojali. Kwani wewe ni nani na je unajua kwamba unazungumza na nani? Akauliza IGP kwa hamaki sana. Mtu huyo akajibu, najua mtu ninayezungumza naye ni IGP, lakini ukubwa wa cheo chako usikufanye udharau wito wangu. Mimi sio askari wala mimi si gaidi. Aidha usinihisi kwamba nina nia mbaya na wewe. Ni mazungumzo mema tu kiasi kwamba yanaweza kuleta matumaini chanya ya kuweza kumtia nguvuni huyo adui wa siku nyingi. Adui gani? Akauliza Makalinga kwa mashaka. Jamaa kabla hajamjibu akaongeza kusema, uko wapi? Akamtajia sehemu aliyopo. Kamanda akaahidi kufika ndani ya muda mfupi tu, kwani mtu huyo yupo sehemu ambayo sio mbali na eneo alipo yeye. Baada ya kukata simu akaongeza mwendo kuelekea huko. Ni kwenye moja kati ya baa maarufu jijini Dar es Salaam. Akawasili Makalinga, akafungua dashboard ya gari lake, akatoa bastola, akaiweka pema kwenye mwili wake, akafungua mlango wa gari, akateremka na kumpigia simu jamaa. Inaita mara moja inapokelewa. Zama ndani kabisa mkuu, nimevaa shati la draft hapa, nimekaa kaunta. Karibu wala usio na shaka kabisa. Aliambiwa kamanda, akapandisha ngazi kuelekea ndani ya baa hiyo kwa ajili ya kwenda kuonana na mtu yule ambaye hakumfahamu. Lakini licha ya kutomfahamu haikuwa sababu ya kuogopa kuonana naye, kwani alijiamini sana. Wakati IGP Makalinga akiwa anaenda kukutana uso kwa uso na mtu yule upande wa pili gerezani Kwitanga mkoani Kigoma, ndani ya gereza ambalo amefungwa kifungo cha maisha kijana Davis. Ilikuwa ni jioni, wakionekana wafungwa wakiwasili majengo ya gerezani baada ya kutoka mashambani kulitumikia taifa kimabavu. Hali ya mawazo bado ilikuwa ikiutesa moyo wake. Aliumia sana Davis kutumikia jela kwa kesi ambayo hakuwa na hatia. Alitamani sana maisha uraiani, kwani aliamini kwamba naye pia angelikuwa ni milionea kama alivyo rafiki yake aitwaye Suraji. Hakujua Davis kuwa Suraji ameshafariki. Alichojua yeye ni kuwa rafiki yake yupo na anaendelea kula raha tu mustarehe. Akiwa na maumivu ndani ya moyo wake, ikageuka na kuwa jeraha lisilopona ndani ya moyo wake. Zaidi alihisi dunia imemwelemea. Kuendelea kuishi gerezani huku pasiwe na tumaini yoyote ile ya kurudi uraiani kwa Kirona ni pigo kubwa sana. Hivyo akaamini heri kufa kishujaa. Akaapa kutoroka jela. Wakati mume wake ukiwa umejaa ujasiri huo ambao ni hatari sana kwa maisha yake, huku upande wa pili nako IGP Makalinga na ule mtu mazungumzo yao yalikuwa yakiendelea. Jamaa alimfahamisha jinsi gani ambavyo jeshi la polisi linavyohangaika pasipo mafanikio kumpata Mocco. Pia akagusia ugumu ambao utaweza kuwafanya wasifanikiwe kabisa kumpata mpaka tone la mwisho. Akaongeza kusema ipo njia moja tu itakayoweza kumtia ndani ya 18 Mocco. Ni ipi hiyo? IGP Makalinga akawa mpole, ikabidi aulize njia hiyo ni njia gani. Jamaa akashusha pumzi ndefu kisha akajibu. Miaka ya nyuma alikuwa na mwanamke mrembo sana. Jina lake anaitwa Mercy Zongo. Ni mwanamke aliyekuwa anampenda sana. Lakini bahati mbaya alipoteza maisha akiwa bado anampenda. Nachoshauri, kwa kuwa Mocco ni muumini wa kudanganya kifo, basi ufanyike mpango madhubuti wa kuweza kumrudisha duniani Mercy wa bandia atakayefanya jukumu la kumshawishi Mocco ajue kwamba bado yuko hai. Huyu Mercy sasa ndo atakayemaliza mchezo wote yani. Mercy wa bandia itawezekana vipi sasa? Akastajabu IGP akauliza pia swali hilo. Jamaa akacheka kwanza. Alipohitimisha cheko lake akasema, ni simple tu. Tega sikio unisikilize kwa makini.
Naam, nini kinakwenda kuzungumzwa? Umeona hiyo plani? Sawa. Je, yule muuza matunda ni nani? Davis naye atafanikiwa kutoroka jela? Basi tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 4 kwenye msimu wa pili. Mambo yanakuwa mengi, muda unakuwa mchache, lakini tutahakikisha kwamba kila kitu tunaweka majibu mezani. Mimi director wenu Alexis wa Mirazo King ndo ambaye kaandika simulizi inayokusimulia. Tukutane katika sehemu ijayo, lakini ndani ya SMX Hub sehemu ya 4 mpaka mwisho kabisa. Sehemu ya 10 msimu wa pili na sehemu ya 10 msimu wa 3 ambao ndo mwisho wa simulizi unazipata huko kwa bei ya rejareja au kwa bei ya jumla. Kuhakikisha kwamba burudani hausubiri eti mpaka kesho kutwa ndio upate sehemu inayofuata, hapana. Leo leo unaweza kupata simulizi mpaka mwisho na nyingine nyingi mpya zinapatikana. Kama unatumia iPhone basi check kupitia nambari yetu ya WhatsApp 0677 062012, utajipatia simulizi mpaka mwisho, pia haina kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo kuendelea kupata burudani yenye kuondoa stress na kuongeza siku za kuishi. Ndio, tukutane katika sehemu ya 4. Hii ni sehemu ya 4 msikilizaji, msimu wa pili, simulizi The Return of Mocko, kurudi kwa Mocko. Katika sehemu iliyopita ya 3 msimu wa pili tulishia katika gereza alikofungwa mtaalamu Davis. Ilikuwa ni jioni kuonekana wafungwa wakiwa wanawasili mjengo katika majengo ya gereza baada ya kutoka mashambani kutumikia taifa kimabavu. Hali ya mawazo bado ilikuwa inautesa moyo wake. Aliumia sana Davis kutumikia jela kwa kesi ambayo hakuwa na hatia. Alitamani sana maisha ya uraiani, kwani aliamini kwamba naye pia angelikuwa ni milionea kama alivyo rafiki yake aitwaye Suraj. Hakujua Davis kabisa kwamba Suraj alikuwa ameshakufa. Alijua yeye ni kwamba rafiki yake huyo yupo tu anaendelea kula raha mustarehe. Ukiwa maumivu ndani ya moyo wake ikageuka kuwa ni jeraha lisilopona ndani ya moyo wake. Zaidi alihisi kwamba dunia imemwelemea, kuendelea kuishi gerezani huku pasiwe na tumaini yoyote ya kurudi uraiani kwa aliona kwamba ni pigo kubwa sana. Hivyo akaamini heri kufa kishujaa. Akaapa kutoroka jela, wakati moyo wake ukiwa umejaa ujasiri huo ambao ni hatari sana kwa maisha yake. Huku upande wa pili nako IGP Makalinga na ule mtu mazungumzo alikuwa akiendelea. Jamaa alimfahamisha jinsi gani ambavyo jeshi la polisi linavyohangaika pasipo mafanikio kumpata Mocko. Pia akagusia ugumu ambao unazidi kuwafanya wasifanikiwe kumpata mpaka tone lao la mwisho. Akaongeza kusema ipo njia moja tu itakayoweza kutumika na kumtia ndani ya 18 Mocko. Ni ipi hiyo? IGP Makalinga akawa mpole, ikabidi aulize njia hiyo na ni njia gani. Jamaa akashusha pumzi ndefu kisha akajibu. Miaka ya nyuma alikuwa na mwanamke mrembo sana. Jina lake alikuwa anaitwa Mercy Zongo. Ni mwanamke aliyekuwa anampenda sana, lakini bahati mbaya alipoteza maisha akiwa bado anampenda. Nachoshauri, kwa kuwa Mocko ni muumini wa kudanganya kifo, basi ufanyike mpango madhubuti wa kuweza kumrudisha duniani Mercy wa bandia atakayefanya jukumu la kumshawishi Mocko ajue kwamba bado yuko hai. Huyo Mercy sasa ndo atakayemaliza mchezo wote. Mercy wa bandia inawezekana vipi sasa? Akastajabu IGP, akauliza pia swali hilo. Jamaa akacheka kwanza. Alipokuwa amehitimisha cheko lake akasema ni simple tu, tega sikio ulisikilize kwa makini. Alikuwa anataka kumwambia nini? Basi itajua katika sehemu hii msikilizaji ya 4 ya simulizi The Return of Mocko. Mtunzi Alexis wa Milazo, inasimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Ukitoka hapa ingia ndani ya SMix App utapata simulizi mpaka mwisho kabisa, lakini YouTube channel ni Simulizi Mix, kisha umesubscribe kuendelea kupata burudani ya simulizi na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. WhatsApp ni 0677 062 012. Tuendelee na sehemu ya 4. Wataalamu wapo wengi sana. Cha kuzingatia ni bajeti ya kutosha kumleta mtaalamu nchini kwa ajili ya kazi hiyo. Mahala ambapo mtaalamu atapatikana ni nchini India. Huko ndiko walipo nguli wa kazi hiyo. Unajua ndugu Kamanda Makalinga, hakuna jambo lisilowezekana hapa chini ya jua. Ulimwengu umebeba siri nyingi sana ambazo ni vigumu sana kuzijua. Kuna watu mashuhuri wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni. Asilimia kubwa watu hawa inapotokea kupoteza maisha hurudishwa tena duniani. Ndipo pale unapokuta mtu fulani akifananishwa na mtu fulani maarufu aliyewahi kuishi miaka iliyopita. Watu waga wanarudishwa duniani, kamanda. Na sasa hivi unatakiwa na wewe pia utumie hiyo plani ili kuweza kumnasa adui Mocko. Mwamba huyu licha ya kuwa na ubabe na ukatili wa kila aina, lakini Mercy binti Zongo ni binti aliyotokea kumpenda sana. Aliliki kufunga naye ndoa kabisa kabla ya mambo kwenda kombo hapo baadaye. Mtendo wa mapenzi hakuna aliyewahi kufuzu. Fikiria Mocko naye akawa na moyo wa kupenda.
Jambo ambalo si rahisi mtu kuamini ati. Ah, kweli mapenzi yana ubabe. Leo nimeamini. Nitakuwa tayari kufuata ushauri wako, lakini je, unaweza kujua itaweza kugharimu shilingi ngapi kwenye bajeti hiyo ya kumleta Mercy wa uongo? Ni pesa ndefu sana. Hii bajeti ya kumleta Mercy wa bandia itabidi serikali ijitwike kisawasawa, kwa sababu hatuna maabara inayoweza kufanya jambo hili. Sawa. Asante sana kijana kwa ushirikiano wako. Pia nimefurahi sana kuona hata raia pia wa kawaida mkilichukulia kama changamoto swala hili. Hii ndio maana halisi ya ule msemo usemao kwamba ngoma ikilia sana mwisho upasuka. Sasa ngoma inakwenda kupasuka. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mwisho wa MOCO unakwenda kukaribia. IGP Makalinga anampa moja mauyo ambaye amezungumza naye kwa muda mrefu. Kwenye mazungumzo yao akamshauri kuhusu kumleta Mercy wa bandia. Ni ushauri ambao hakika ulimuingia vilivyo IGP Makalinga. Aliamini mbinu hiyo inaweza kuleta tumaini, huku akikumbuka kuwa hata katika maandiko matakatifu ya neno la Mungu kuna baadhi ya watu hatari walilaghaiwa na wanawake. Hivyo MOCO yeye nani labda hata sikamatiki. Mazungumzo yao yakakomea hapo, wakakubaliana kutafuta wakati mwingine, hasa wakati ambao ushauri utampeleka kwa makamanda wenzake kujadili kama unaweza kuwa na manufaa ukaleta matokeo chanya. Giza tayari lilikuwa limetanda angani, mataa ndio ambayo alikuwa anaonekana kutawala usiku huu kama usiku mwingine wa siku zote. Mishemishe za jiji nazo zikawa zinashika hatamu. Ni nje ya makao makuu ya jeshi la polisi alionekanika IGP Makalinga akiwa sambamba na askari watatu wakiwa katika mavazi ya kawaida na si gwanda. Bila shaka nyote mko tayari. Kamanda mkuu Makalinga anafungua kinywa chake na kisha kusema maneno hayo. Aliwauliza, ndio mkuu wangu, tuko tayari. Yes, tunaweza kuanza safari sasa. Kila mmoja kwa nyakati yake aliitikia. Basi twende twenzetuni, alisema Makalinga sanjari na kufungua mlango wa gari hilo ambalo lilikuwa liko pembeni yao, na makamanda hao wakafuatia muda mfupi baadaye wakaanza safari. Ilikuwa ni safari ya kuelekea makaburini kwa ajili ya kwenda kumkabili gaidi MOCO ambaye wanaamini fika ndipo yatakapokuwa makazi yake ya siku zote. Wakiwa ndani ya gari wakaanza kupanga mipango jinsi ya kufanya kabla ya kuingia kwenye ule wingi wa makaburi yale, wakijua fika endapo kama wataenda kiholela watajikuta wote matatani, yamkini wakaangamia kabisa. Itabidi kwanza gari hili lisikaribie maeneo yale, ataweza kutushtukia mapema sana. Lakini pili, tutaingia na vifaa tulivyokuwa tumepatana navyo. Tutajifanya kwamba tunafumua kaburi mmoja wapo, huku macho yetu yakiwa yako makini sana kutazama kila upande katika makaburi yale. Mpango umekaje? Makalinga kauliza baada ya kutoa mtazamo wake. Umekaa sawa tu. Hauko vizuri bila shaka yote ile. Upande wangu mimi sioni kama eti ni mpango batili. Kwa fresh tu. Waliunga mkono makamanda hao na punde baada ya kukubaliana jambo hilo, IGP Makalinga akaweka gari lake pembeni kwa mabarabara. Akazima taa zote nje na ndani kisha akatelemka kwenye gari. Hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa amefanya makamanda hao. Nafikiri hapa ndipo sahihi pa kuweza kuliacha gari. Shusheni vifaa, tuongoze kwenda kufanya jambo. Hakikisheni kwamba bastola zenu zina risasi za kutosha. Kwa mara nyingine tena Makalinga akatoa mwongozo. Na makamanda hao wakazikagua silaha zao wakagundua ziko sawa, na sasa safari ya kutembea kuelekea makaburini ikaanza upesi sana. Wakatembea kimya kimya, hakukuwa na mazungumzo mengine kwani kila mmoja tayari alikuwa anajua majukumu yake ni yapi, nini kitakachofanyika pindi tu watakapokuwa wako huko makaburini. Wakati IGP Makalinga na kikosi chake cha watu watatu wakielekea huko kujitoa muhanga kumkabili MOCO, usiku huo huo kwenye moja kati ya mitaa tulivu, mitaa ya Washua, mahali ambapo huishi watu wenye maisha bora jijini humo, kwenye moja kati ya jumba kubwa la kifahari, kijana Banza anaonekanika akiamka kitandani baada ya kuhisi mapigo ya moyo wake kumwenda mbio mbio, kijasho chembamba kikimtoka. Ni hali ambayo sio ya kawaida upande wake. Alijishangaa ni nini hasa ambacho kimetokea na au kinatarajia kutokea. Akajiuliza pasina kupata majibu, na mwishowe kabisa akaamini huenda Lilian Emerson ametuma watu ili waje kumuua baada ya kukataa kumfanyia kazi yake aliyokuwa ametaka ifanye. Lakini hata hivyo hakutaka kabisa kulipa kipaumbele sana jambo hilo, sababu alijua fika hakuna mtu yoyote yule mwenye ujasiri wa kuweza kupenya ndani ya jumba hilo lenye kila aina ya ulinzi wa kisasa. Kwa hiyo akahisi kwamba ni jambo lingine tofauti kabisa na hilo. Ikabidi atoke nje ya chumba hicho. Alienda nje kabisa, akasimama kwenye wigo wa juu kabisa ya nyumba hiyo ya ghorofa tatu. Urefu wa jengo hilo ukamwezesha kuona umbali mkubwa sana, na Aone umbali mkubwa sana wa mandhari ya mtaa huo anaoishi. Katika kutazama tazama kwake kuna mtu ambaye alipata kumuona usiku ule, japo hakutambua sura yake, shauli ya umbali aliyoko amesimama yule mtu, lakini akajua dhahiri yule mtu amesimama na anamtazama yeye. Vazi lake alikuwa amevaa jaketi kubwa. Ni nani? Na anataka nini? Mbona ananitazama? Hii sio dalili nzuri aisee, na ndio maana nafsi yangu imesita kabisa kuendelea kuchapa usingizi. Akawa amejisemea, akashusha na pumzi ndefu, na wakati huo simu yake iliita nyuma yake chumbani. Aling'atuka mara hapo na kurudi chumbani akuchukua ile simu ambayo ilikuwa ikiita mfululizo. Alikuta namba mpya ndio ambayo ilikuwa ikimpigia. Akashtuka, akaogopa, akahisi huenda yule yule mtu ambaye alikuwa anamuona nje ndio alikuwa anampigia. Simu ikaendelea kuita mpaka ikakata pasipo kupokea. Muda mfupi baadaye ikaita kwa mara nyingine tena. Safari akapokea. Hello, nani wewe? Akauliza Banza, kijasho kikiwa kimemtweta. Ina maana kwamba kusimama kote nje na kuniangalia kwa muda mrefu hujanijua tu bado? Sauti upande wa pili kwenye simu ikamuuliza. Jibu swali, wewe nani? Aling'aka Banza. Okay. Okay, mimi yule nisikubali ndugu yangu ateseke kwa hali yoyote ile. Alijibiwa. Bado sikuelewi, unazungumza kwa mafumbo tu kama mwanamke bwana wa Kizaramo aliyeona mdundiko. Akajibu kwa jeuri Banza, licha moyoni mwake tayari alikuwa ameingiwa na woga. Naitwa Mocko. Blaza, bila shaka hili jina sio geni masikioni mwako. Nilikuja kutazama sehemu unayoishi. Nimejilizisha unaishi maisha bora sana, lakini hayo sio maisha uliyostahili kwa sababu umefanya dhuluma mpaka kuishi maisha hayo. Umeacha mwenye haki akiteseka kwa wimbi la umaskini na ufukara, huku wewe na wenzako mkiwa mnakula bata mpaka kusasa. Utakufa vibaya sana mbwa wewe. Alijibiwa. Wakati huo huo simu ilikaa imekatwa. Hello, hello, hello. Kaka, tafadhali usisi. Banza alitaka kujitetea lakini akagundua simu imekatwa. Ikabidi ampigie lakini akaambiwa kwamba namba hiyo anayopiga haipo. Akaleta tena tena lakini bado mambo yakawa ni yale yale tu. Akaumia moyoni mwake, akatoka chumbani mbio mbio huku mkononi akiwa na bastola, akarudi mara pale pale akifikiri kwamba atamuona, huku akiwa anafikiria kumshambulia pindi atakapokuwa amemuona, ila hajamkuta. Usiku huo akampigia simu Lilian. Muda huo Lilian alikuwa kitandani akiliwa uroda na mwanaume ambaye yuko kwenye mahusiano, yani penzi jipya. Hayo ndio alikuwa ni maisha yake. Tangu amsaliti Andrea hakupata mwanaume mwenye mapenzi ya kweli. Wengi walimtumia na kisha kumwacha. Hivyo alibadili wanaume tofauti tofauti, hususan vigogo wa serikalini. Hata hivyo aliishia kuchezewa tu. Leo ni usiku mrefu, yupo kwenye huba zito na moja kati ya kigogo. Lakini kitendo cha simu yake kuita mfululizo kilikapelekea asitishe burudani hiyo, kwani asingeweza kupuuza kupokea simu kwa sababu tangu ujio wa Mocko ndani ya Dar es Salaam ulijenga hofu na sintofahamu, hasa kutokana na ubaya aliokuwa ameutenda kwa Andrea. Ijapokuwa ilikuwa ni kero kwa mwanaume huyo ambaye tayari hisia zake zilikuwa zimempanda, ila badani hakuweza kubadili maamuzi yake. Alipokea simu huku akishtuka kuona Banza ndiye mtu ambaye alikuwa amempigia usiku. Nini shida? Akauliza kwa hasira Lilian. Sikia madam, nimeamini Mocko yuko hai. Akajibu Banza kwa hamaki sana. Wewe ni kichaa? Kwa hiyo kama yupo hai mimi nikusaidie nini labda? Akauliza Lilian hivyo hivyo kwa hasira, kisha akakata simu na kuizima kabisa. Kijana Banza alijua balaa la Mocko. Miaka mingi iliyopita aliwahi kumkomboa mikononi mwa wahuni waliokuwa wametaka kumfanya kitu kibaya. Hata licho kama wafanyia wale ambao walikuwa wametaka kubishana naye, alikishuhudia walikufa kikatili sana. Sasa leo hii ubao unamgeukia, akajua fika Mocko hatomwacha salama. Eti aondoke zake? Hapana. Huku upande wa pili makaburini, shughuli ya kuvunja moja kati ya kaburi la kale ilikuwa ikiendelea. Ni shughuli walikuwa wanaifanya polepole, kwani hiyo haikuwa plani yao ambayo ilikuwa imewaleta katika makaburi yale. Plani yao kubwa ilikuwa ni kumtia mikononi mwao Mocko awe mfu au mlemavu, aiza akiwa hajitambui na sio akiwa kamili gado. Kwa hiyo kazi hiyo ya kuvunja kaburi ambayo walikuwa wanaifanya ilikuwa ni zuga tu. Lakini muda ulizidi kwenda wa kumuona Mocko akitokea wala mtu mwingine yoyote yule mahali hapo. Kitendo hicho cha Mocko kuto kutokea kikamfanya JP Makalinga kuhisi tayari amesalitiwa kwa mara nyingine tena. Mocko amepewa taarifa za ujio wao. Ilimfedhesha sana, ila wakati amekata tamaa, ghafla nje ya wigo wa makaburi hayo walisikia mungurumo wa gari. Nani? Je, ni Mocko au ni yule mwanamke anayeshirikiana naye ambapo yasadikika huaga naye ni askari? Maswali yalikuwa ni mengi sana, ila yote kwa yote bado tupo katika sehemu ya 4. Nitakujuza nini ilikuwa. Kuna sauti ya gari naisikia nje, alisema Makalinga kwa hamaki. Sauti yake ilikuwa ikisikika kwa chini sana na kupelekea askari wenzake kusitisha kuvunja kaburi lile, nao wakasadiki kusikia ngurumo ya ile gari. Atakuwa yeye, mmoja akasema. Muda huo huo Makalinga akatoa wazo la wote kujificha huku akiwa anatizama kule lilipokuwa lango la kuingilia. Walifanya hivyo. Nje, baada ya gari lile kusimama, mlango unafunguliwa, wanateremka watu wanne, mmoja mwanamke huku watatu wakiwa ni wanaume. Tutalijuaje kaburi lenyewe? Sauti inasikika kioji. Nifuateni. Sauti ya kike ikawa imesisitiza. Aliongoza njia kuingia ndani ya wigo wa makaburi hayo. Makalinga na jopo lake la vijana walikuwa wakiwa wanashuhudia, wakaja kugundua kwamba si Moko kama ambavyo alikuwa akifikiria. Ni kundi la watu wa kawaida waliokuwa wamefika sehemu hiyo kwa ajili ya kufanya mambo ya kishirikina. Shughuli ya watu hao ilichukua muda mrefu kidogo kukamilika. Makamanda walishuhudia mwanzo mpaka mwisho jinsi shughuli ile ilivyokuwa inafanywa, na hapo ndipo walipoamini kwamba usiku huwaga na mambo mengi hasa ya giza hutendeka pasipo watu wengi kujua. Hawakuona uwepo wa kuendelea kusalia mahala hapo. Amri ikatoka, wakatoka ndani ya wigo huo pasipo kufanikiwa kumwona Moko. Nafikiri wazo lile alilokuwa amenipa yule raia mwema ndilo la msingi sana. Lazima atafutwe Mercy wa bandia. Wakati IGP Makalinga yupo ndani ya gari lake akawa amewaza mambo mengi sana, lakini swala la kumtengeneza Mercy wa bandia likawa kipaumbele upande wake. Tena jambo hilo akapanga liwe siri, akiamini kabisa kwamba endapo kama ataiweka hadharani basi kuna uwezekano mkubwa sana mpango huo kufeli kwa sababu ya usaliti mkubwa unaoendelea katikati yao. Akatabasamu baada ya kuona wazo hilo ni zuri sana. Hata alipokuwa amelala bado plani B hiyo ilikuwa inazunguka kichwani mwake, hali ambayo kwa nyakati tofauti tofauti ikapelekea ajisonye tu mara kwa mara kiasi kwamba ni hali ambayo ilikuwa inamfanya mkewe amshangae. Akataka kujua ni kitu gani kinachomsumbua zaidi tofauti na kile ambacho cha kumtafuta gaidi Moko. Amekuwa ni mtu hatari sana aisee. Hakamatiki ingawa yuko hapa jijini Dar es Salaam. Hii hali inatokana na usaliti mkubwa ambao unaendelea katikati yetu, mke wangu. Nafanya kazi na watu ambao sio wazuri hata kidogo. Na hawa ndio ambao wanaosababisha hii kazi ionekanike ni ngumu kupita kipimo. Mke wangu kipenzi, najua kwamba kuna wakati unaniona kwamba ni kama mumeo anachanganyikiwa, si ndio? Nakaribia kuwa kichaa yote kwa sababu tu ya kuongea mwenyewe tu, asipokuwa tu huyu Moko ananivuruga akili yangu mimi. Ikabidi Mwakalinga kujitetea. Mkewe akawa anashusha pumzi tu, akamgeukia na kumtazama mumewe, akavunja. Akajivuta karibu yake zaidi kwa sauti ya chini ambayo imejaa upole ndani yake, akamjibu, pole sana mume wangu, najua magumu ninayopitia, lakini pia siwezi kukuhisi hivyo unavyofikiria. Natambua ugumu wa kazi yako. Nina imani ipo siku kila kitu kitakuwa sawa tu, kwa sababu ili swala tumeamua kumshirikisha Mungu pia mimi pamoja na mama wenzangu huko kanisani. Tumefunga na kukuombea. Tarajia jawabu zuri kutoka kwa Mungu, kwani hajawahi kabisa kumtupa mja wake hata siku moja. Vile vile mume wangu, jaribu kurudisha mawazo nyuma. Licha ya kuwa na majukumu yako ambayo yanakubana sana, lakini hebu tega siku moja katika juma, Jumapili, twende kanisani. Omba kwa moyo wako kutoka kinywani mwako. Hakika nafikiri hii kazi ingelikuwa ni nyepesi sana mbele ya Bwana Yesu Kristo. Nimekuelewa mke wangu kipenzi. Nitajitahidi kufanya kazi hilo swala. Sasa hebu niache nipumzike. Tutaongea mambo mengi sana kesho panapo majaliwa. Alimaliza kwa kusema hivyo IGP Makalinga. Safari ya kusaka usingizi ikawa imeanza rasmi. Kwa tabu sana akajaribu kuweza kutafuta usingizi kwa anajisaulisha magumu alikuwa anayapitia, lakini bado ikawa ni changamoto kubwa sana kwa upande wake, kwani alihisi kama vile Moko ni jinamizi ambalo limerudi kuvuruga amani ya mioyo yao. Ila baadaye akafanikiwa kulala. Alisinzia usingizi mzito sana. Ndani ya gereza la Kuitanga, kengele ya kuamsha wafungwa inagonga kwa nguvu sana. Ngoma ya masikio ya wafungwa waliokuwa wamelala kwenye majengo ya magereza hilo. Ulikuwa ni muda wa kuamka na kwenda kulitumikia taifa kimabavu. Ilikuwa ni alfajiri na mapema sana. Askari jela mmoja mweusi mwenye kimo kifupi alionekanika akiwa ameshika mjeledi mkono wa kuume wake, uso wake nao ukiwa umekunja ndita. Alianza kupita kila chumba kukagua mfungwa aliyekuwa amechelewa kufika mstarini kuhesabiwa kabla ya kupata kifungua kinywa, kisha kwenda shamba kutumikia kimabavu.
Askari huyo alitambulika kwa jina la Lato. Aliogopwa sana na wafungwa kutokana na muonekano wake hata ukali aliokuwa nao. Hata siku moja hajawahi kabisa kutabasamu mbele ya wafungwa. Mara nyingi aliwadhulumu hata baadhi ya vitu walivyokuwa wameletewa na ndugu zao wanaokuja gerezani hapo kwa ajili ya kuwatembelea. Wafungwa gereza hilo wakawa wanatamani siku moja kiongozi mkubwa atembelee gereza hilo ili waeleze yale maovu wanaokuwa wanafanyiwa na bwana jela huyo mwenye nyongo ya mamba. Hatimaye sauti za kiume zikasikika zikiwa zinahesabu namba kwa kupokezana. Ni zoezi ambalo lilichukua muda zaidi ya dakika 30. Baada ya kufika tamati, bwana jela mwingine akatoa mwongozo. Nini kitafuata? Kunywa uji na kipande cha muhogo kisha kuelekea shamba. Kwa mara nyingine tena kengele ikawa imelia, wafungwa wakaanza kupokea vikombe vya uji na kipande cha muhogo mmoja baada ya mwingine. Umefikiria vipi wazo nilokuwa nimekupatia ndugu yangu? Wakati wakaendelea kunywa uji huo, kuna mfungwa akamgeukia Davis na kisha kumuuliza swali hilo. Davis alikunywa funda moja la uji, akang'ata na kipande cha muhogo, akatafuna na kumeza kisha akajibu, bado lengo langu liko pale pale. Lazima nitoroke. Na leo ndo itakuwa ni siku ya mwisho kula hiki chakula. Ni mambo mawili yatakayoweza kutokea. Nafikiria hivyo. Jambo la kwanza, kupotea kabisa ulimwenguni kwa maana kwamba kufariki. Jambo la pili na la mwisho ni kwenda kula bata. Alicheka kidogo. Alikuwa cheko la furaha bali ilikuwa ni cheko la uchungu ndani yake. Baada ya kukatisha kicheko chake akaongeza kusema, mimi si muuaji. Niko hapa kimakosa. Serikali ilishindwa kabisa kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha kifo cha mwanamke yule. Sina hatia, hivyo lazima nipambane kuondoka kwenye hichi kifungo cha milele. Akamaliza kusema hayo akiwa na uso mwingine tofauti kabisa. Sio uso uliokuwa kitabasamu, uso huu aliokuwa amehitimisha nao ulikuwa ni uso wa ghadhabu tele. Nakutakia kila la heri Davis. Tumeishi muda wote humu ndani kama rafiki au ndugu. Nadhani hata kama na mimi ningelikuwa na kifungo cha muda mrefu, basi huu uamuzi mgumu tungeweza kutekeleza pamoja. Ila mimi siwezi kutoroka na miezi michache sana ya kuweza kusalia humu ndani kiasi kwamba nisipovumilia mpaka ikaisha, naweza kujikuta nikiwa nahukumiwa kwa mara nyingine tena. Sitaki kufanya kosa dakika hizi za lala salama, alisema mfungwa huyo ambaye alionekanika kuwa na ukaribu na kijana Davis. Uamuzi wa Davis kuamua kutoroka gerezani ulikuwa bado uko pale pale, na sasa ukawa ni wasaa kuweza kuelekea shambani kulima. Walipandishwa kwenye lori maalumu la magereza. Hakuna ambaye alikuwa amejua dhumuni la Davis tofauti na yule swaiba yake. Wakati yupo ndani ya gari hilo lililokuwa limesheheni wafungwa, alifikiria mambo mengi sana. Kubwa zaidi lilikuwa linamuumiza ni kifo cha Merida, binti ambaye alikuwa amefia kwenye geto lake, ikiwa ni siku mbaya kabisa ambayo vigumu sana kuweza kuisahau katika maisha yake. Alilia siku hiyo baada ya kuamka asubuhi na kukuta binti aliyekuwa amemsaidia usiku wa manane amepoteza maisha. Siku kuntu kwake ilikuwa kwani ndio siku ambayo ilikuwa imebadilisha mwelekeo wa maisha yake mpaka kuhukumiwa gerezani kwa tuhuma za kuhusika na mauaji. Ukweli wa mambo, hakuhusika na chochote kile katika kifo cha Merida, mwanamke ambaye hata hivyo yupo duniani licha ya kumsababishia hukumu mbaya sana Davis. Basi pindi mpango kazi huo ukiendelea kushika hatamu kichwani mwa kijana Davis, mpango huo wa kutoroka, huku upande wa pili nako ndani ya jiji la Dar es Salaam, mtaa ule ule anaoishi Andrea na Rebecca, jamaa yule aliyekuwa amepewa dili chafu na Inspector Magdalena ili ahakikishe mahusiano ya Andrea na Rebecca yanakufa. Hatimaye jamaa anapata nafasi ya dimu kabisa ambayo aliweza kuitumia ipasavyo na kumwambia ukweli ambao Rebecca alikuwa ameuficha, akiamini kwamba Andrea haoni, hivyo hajui mwendelezo wa afya yake wala haoni jinsi anavyotumia vidonge vya kuongeza siku za kuishi, hivyo hatokuja kujua ukweli ya kwamba yeye ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Leo hii Andrea anaambiwa ukweli huo kwa Rebecca ana virusi vya ukimwi. Alishtuka sana Andrea kisha akawa ameshusha pumzi ndefu. Inawezekana vipi niishi naye muda wote huo bila hata kunishirikisha jambo hili? Akajiuliza. Ni swali ambalo alikosa jibu lake, ikiwa muda huo huo jamaa huyo alikuwa amelipwa na Magdalena kuhakikisha kwamba penzi la Andrea na Rebecca lilikuwa linasambaratika vipande vipande. Akaongeza kusema, je, unajua wapi anapotoa pesa za matumizi? Amka kijana mwenzangu, shida zako tabu zako zifanye uangamie kibudu. Rebecca anauza mwili wake, jiji hili karibu viwanja vyote anafahamika. Ni mtoaji mzuri tu wa sehemu zake za siri. Tena inafikia hatua anagawa uroda hata kwa shilingi 1000 tu. Uzuri shahidi nao, picha zake zaidi ya 10 ninazo katika simu yangu.
Nitaona ningekuwa na uwezo wa kuona ili nikuoneshe uamini kabisa haya ninayokuambia. Sikudanganyi, ila huu ndio ukweli wangu. Na kuonea huruma sana. Isitoshe wewe bado ni kijana mdogo sana, alafu handsome boy. Nisingependa kuona unaendelea kuishi na muuaji kiasi hiki. Fikiria, ameshindwa kukueleza ukweli kwamba yeye ni mwathirika. Mangapi mengine ambayo atakuwa anafanya pasipo kuweza kushirikisha. Siku zote ile ninayokuambia ukweli ni kwamba nakupenda jamaa. Upande wako nimekuwa ni kama nabii ambaye nilikuwa nimetumwa kuja kukuokoa kwenye kipindi kigumu sana ambacho hustahili kabisa kuendelea nacho. Lakini Rebecca ananipenda sana, hata mimi pia nampenda sana. Sasa kama ameamua kukaa kimya, inauma sana ise. Aling'aka Andrea. Jamaa akaendelea kutema sumu huku moyoni akiwa na matumaini makubwa kwamba jaribio lake litakwenda kufanikiwa, na hiyo ndio ilikuwa furaha yake pekee. Hakuna mapenzi ya namna hiyo bro. Zinduka, usiwe kilema mapenzi, wala usiwe mpuuzi kiasi hicho. Ukweli katika mapenzi ndio nguzo imara kabisa ambayo inafanya penzi lidumu. Rebecca pale alipo anatumia udhaifu wako kuweza kufanya maovu ambayo anajua huwezi kabisa kuyaona kwa macho wala kuyasikia, na ndio maana amekuwa mkali sana kama mbogo anapoona watu wakiwa wanataka kujichanganya na wewe. Hataki kabisa hili swala kwa sababu anajua lazima utaambiwa ukweli. Mtaani kote kote mtaa huu, yani hakuna asiyejua kwamba Rebecca ni mgonjwa. Afya yake imeshaanza kuzofika sana, ngozi yake imepoteza uzuri, amekwisha. Kwa hiyo hata kama kudanga anakwenda kudangia tu mbali kabisa na eneo hili. Nielewe, unakufa kijana, unapotea jamaa. Maneno ya jamaa huyo pole pole akaanza kupenya kwenye moyo wa Andrea. Ghafla akawa amekumbuka baadhi ya matukio tata yaliyopita. Tukio la kule kwenye moja kati ya kumbi ya starehe, siku ambayo Rebecca alishindwa kutumbuiza baada ya kujikuta akiwa anakoa mfululizo. Hali hiyo ikapelekea kuzua maswali mengi sana kwa watu waliokuwa wamehudhuria karamu ile ambayo ilikuwa imekusanya watu kibao. Vile vile alifikiria na kujiuliza kwa nini amekuwa mtata kumruhusu kujichanganya na vijana wenzake, hasa hasa anakumbuka siku ile ambayo alikuwa amewaonya kwa sauti yenye mamlaka kabisa, ingawaje mwishowe alimruhusu baada ya kung'ang'ania sana. Jibu akapata ambapo alijikuta akiwa anaumia kuona Rebecca amegeuka kuwa msiri. Kitendo cha kwenda kuuza mwili wake ili wapate pesa ya matumizi ni jambo ambalo hakulifurahia, kwani awali alishamwambia kwamba watumie vipaji vyao kuweza kuingiza kipato, swala ambalo Rebecca alikataa kata kata. Yote kwa yote, Andrea akawa amemshukuru jamaa kwa kuweza kumng'ata sikio. Tabasamu murwa likaonekanika usoni kwa jamaa huyo, ila kuondoka alikuwa anahitaji kumalizia asilimia zilizokuwa zimebakia, kwani alimuuliza uamuzi wake ni upi sasa baada ya kugundua anaishi na mwathirika. Hakuna dhambi kuishi na mtu mwenye virusi, ila kosa lake ni kushindwa kuniambia. Kwa hiyo nitaendelea kuishi naye tu kwa kuwa yeye ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Unadhani na hii hali yangu mimi nitaenda wapi? Nitaishije? Lakini pia vile vile siwezi kumkimbia, nina imani hayo ni mapito tu, yatapita. Akajibu Andrea, acha ufala. Yaani kwa hicho kipaji chako uweze kabisa kupata tabu kuumiza kichwa sehemu ya kuishi. Tumia talanta yako kupiga pesa. Utaendelea kuishi kwa kumtegemea mdangaji tu mpaka lini? Yaani uko tayari mtu wako akavuliwe chupi huko na wanaume wenzako alafu eti upate kula wewe? Sikia, yule mwanamke anataka kusimamia ule ndio msaada wako pekee utakao kutoa kwenye shimo la umauti. Je, upo tayari nikutanisha naye? Andrea akaulizwa. Ni swali ambalo Andrea hakujibu kwa haraka, akatafakari kwanza. Wakati Andrea anatafakari jibu la kumpa huyo jamaa, upande wa pili lori lile lilikuwa limebeba wafungwa likawa linawasili eneo maalum, eneo la kazi. Wafungwa wote wakawa wameteremka, huku kila aliyekuwa ameteremka alipatiwa jembe na upanga, vifaa vya kazi. Davis akatabasamu huku akiwa anatazama mandhari ya sehemu hiyo. Kulikuwa kuna msitu mkubwa kiasi ambacho hakutegemea kabisa kama angepata kuona msitu wa namna hiyo. Hivyo akahisi kama vile Mungu amejibu kilio chake. Akaona wazi kabisa jambo lake linakwenda kutimia tena bila kupata hata madhara yote yale. Una bahati sana wewe jamaa. Wakati David akiwa anaendelea tu kutazama mazingira hayo na kuvutiwa nayo, ghafla alisikia sauti ikinamwambia maneno hayo. Sauti ilikuwa ni ya kunong'ona, ni yule yule rafiki yake wa karibu. Kwa nini? Davis akamgeukia jamaa na kumuuliza, kwa nini unasema hivyo? Akajibu, hebu angalia misitu jinsi ambavyo ilivyoshona.
Unakupa nafasi pekee ya kuweza kuondoka. Hey, hakuna kuzungumza hapa. Mkitaka stori basi mtaenda kupiga na mama zenu huko. Hapa ni kazi tu. Wakati Davis na jamaa yake wakiwa wanaendelea tu kuteta hili na lile, jambo ambalo pia lilikuwa likiendelea kwa wafungwa wengine, sauti yenye mamlaka ikasikika ikiwa inasema hivyo. Ilikuwa ni sauti ya Bwana Jela ambayo alikuwa amenena kwa msisitizo. Bwana Jela huyo mbavuni alikuwa amekumbatia mtoto wa bunduki. Nina dakika 30 tu za kuwepo hapa. Kama unafahamu, jua linapokuwa liko kali wanapenda sana kukaa kivulini. Hii kazi ya usimamizi wanauachia nyapala tu. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa nafasi pekee ya wewe kuweza kusepa. Licha ya onyo, lakini bado mazungumzo kati ya Davis na mwenzake yakaendelea. Pilikapilika ikawa imeanza, wafungwa hao wakawa wamechakalika bila kupoa. Wakati kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo jua lilivyokuwa linazidi kuchechamaa. Aliyosema swaiba wake Davis yakaanza kutimia. Askari wale jela ambao walikuwa wanawasimamia wafungwa wakaanza kutafuta kivuli. Kijiti hicho cha usimamizi wakabaki nacho wafungwa wenye vyeo vya unyapala. Hazikuwa dakika 30 tena za kutoweka, bali yalikatika masaa 3 na dakika kadhaa. Ghafla Davis akatimua mbio kuelekea ulipo msitu uliokuwa karibu yao. Basi katika hali isiyokuwa ya kawaida, askari jela akashtuka kuona kitendo kile, wote wakanyanyuka kwa pamoja, wakazikoki bunduki zao, kisha wakawa wamepiga risasi mfululizo angani na kutoa shinikizo la wafungwa wote kuchumaa chini. Askari wawili kati ya 6 wakamfuata Davis kule alikokuwa amekimbilia. Ni ndani ya msitu ule mkubwa kiasi, patashika ikawa kubwa kweli kweli. Mtafutano wa aina yake ukatamalaki, sauti za risasi zikalindima msituni. Zilikuwa ni zile risasi za kushambulia Davis ambazo hata yeye hakuna risasi hata moja ambayo ilikuwa imempata. Hivyo naye aliposikia sauti ile akajua kabisa kwamba kuna hali ya hatari kwa namna yoyote ile, lazima aiepuke. Ulikuwa ni mtihani mzito sana kufuzu, lakini alifanikiwa kuwaacha katika mazingira ya kutatanisha sana askari jela hao. Ni kizaazaa. Baada ya kukimbia mbio ndefu, hatimaye mbele yake anakuta mto mkubwa wenye kina kirefu na mapana. Ruiche ni mto ambao mbali na kuwa na kina kirefu na upana, pia umejaa mamba kibao. Shughuli za uvushaji kwa njia ya mtumbwi ilikuwa ikiendelea, lakini kitendo cha Davis kuonekana akiwa na sare ya mfungwa aliogopesha ambao alikuwa akivushwa, wakisubiri kuvushwa sambamba na wavushaji wote hapo, wakastaajabu na kuogopa. Habari zenu jamani. Davis akawasabahi akiwasalimu watu hao huku akiwa na anapumua haraka haraka sababu ya kukimbia muda mrefu. Salamu yako namba alikuwa ameitikia zaidi, wakawa wamerudi nyuma akiwa na hofia. Hakujua jambo hilo, alisubiri mtumbwi ufike upande wa pili alipokuwa yeye. Hata baada ya abiria kushuka, mtumbwi nao ulimkwepa, akabaki mvushaji peke yake. Wao, naogopa. Nafikiri huu sio wakati wa kuweza kuanza kuwashawishi kwamba mimi ni mtu mwema. Wanachukulia jambazi, nilikuwa nimetoka gerezani. Nami ngoja niende sawa kabisa na hisia zao. Akawaza Davis, akadandia mtumbwi, akatoa sauti ya mamlaka akimtaka mvushaji avushe ng'ambo, lakini mvushaji akakataa. Kitendo hicho kikamfanya Davis kukunja uso wake, akabadilika na kuonesha undava, akamtishia kumbwaga mtoni. Kitisho ambacho kilipelekea mvushaji kukubali kufanya hivyo alivyokuwa ameelekezwa. Akachapa kasia, akamvusha mfungwa huyo upande wa pili haraka sana. Davis akateremka tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea na safari yake ambayo hakujua wapi utakuwa ni mwisho wake. Lakini kabla hajapiga hatua hata moja kuteremka katika mtumbwi, ghafla nyuma yake ng'ambo ya mto akasikia sauti ikiwa inamsisitiza kwamba asimame. Sauti hiyo hiyo ilikuwa imejaa mamlaka, ilienda mbali hadi kimtaka anyoshe mikono yake juu. Ilikuwa ni sauti kutoka kwa moja kati ya askari jela ambao walikuwa wakimtafuta. Hatimaye wamefanikiwa kumpata baada ya hapo awali kuwapoteza katika mazingira magumu sana. Ubongo wako utakuwa ni halali yetu endapo kama utashindwa kutii amri, iliongeza kusema sauti ya askari jela. Mnanionea, nipo gerezani kimakosa, sikuhusika mimi na kifo cha Imelda. Davis alijikuta akiwa analopoka huku hali ya uoga ikiwa imetanda moyoni mwake. Itakuwaje kwa kijana Davis anayepambana kuhakikisha kwamba anatoka gerezani, lakini pia itakuwaje kwa penzi la Andrea na Rebecca?
Nini kinakwenda kutokea? Miaka iliyopita kuna kitu gani kilitokea kwa Imelda na Andrea, achilia mbali Mocco kuwa hai tena? Endelea kubaki na mimi, tupo katika sehemu ya 4, The Return of Mocco. Tuendelee kujua nini kilijiri zaidi. Askari jela hao wakamnyosha mitutu ya bunduki. Mmoja alifuatwa na mtumbwi ili aweze kuwavusha upande ule aliokuwa amesimama Davis ili akamatwe. Mwingine akabaki ng'ambo ile huku akiwa amemkamatia mtoto wake wa bunduki. Lakini katika hali isiyo kawaida, ghafla kuna mwanamke ambaye alionekanika kubeba mzigo wa kuni kichwani pamoja na mtoto mgongoni. Mwanamke huyo alionekanika kuchakaa udongo mwekundu. Hakuwa peke yake, alikuwa na mumewe ambaye naye pia alikuwa amebeba jembe na upanga. Wametoka shambani. Davis akamvagaa mwanaume yule, akampokonya upanga kisha akamkaribia mwanamke yule ambaye alikuwa akamkaba kisha kumtishia kumkata kichwa endapo kama askari yao watajaribu kumkaribia. "Shusheni bunduki zenu chini," alisema Davis kwa sauti kuu iliyokuwa imejaa ukali ndani yake. Mwanamke huyo akaingiwa na uoga, akawa anatetemeka. Kwa usalama wa raia huyo, askari jela hao hawakuwa na budi kutekeleza agizo hilo. Waliweka chini silaha zao ili raia huyo awe huru. Lakini bado Davis akaendelea kumng'ang'ania. Muda mfupi baadaye alimwachia kisha akatimua mbio. Makamanda wakainama chini kuchukua silaha zao kisha wakamshambulia kwa pupa. Ingawaje hakuwa na risasi hata moja ambayo ilikuwa imeweza kumpata jamaa huyo. Davis, mwanaume aliyetoroka kimafia gerezani, alikimbia bila kugeuka nyuma. Ambapo mbele zaidi huko alijikuta yupo kwenye pori la kawaida tu, kwa asilimia kubwa kukiwa na mashamba mashamba. Kuna mkulima mmoja alimuona, akamfuata, akamsisitiza asimuogope. "Mimi sio mtu mbaya, hivyo usiniogope tafadhali. Nauliza, kuna kijiji ambacho kipo karibu na maeneo haya?" Akauliza Davis. Mkulima huyo akaogopa, akajibu ndio kipo. "Nipite wapi ili niweze kufika?" Akauliza tena Davis. Akameza mate haraka haraka, akapewa maelekezo ambayo atamfanya wewe kufika katika kijiji hicho. Alikifuata, lakini kumbe wakati akiwa anaelekea huko tayari serikali ya kijiji hicho ilikuwa imeshapokea taarifa kuhusu mfungwa aliyetoroka gerezani Kwitanga. Hivyo kulikuwa na kikao cha dharura kilichokuwa kimeitishwa na mwenyekiti wa kijiji hicho ambacho kinaitwa Kishanga. Kikao hicho hicho kilikuwa cha mwenyekiti dhidi ya wanamgambo wa kijiji hicho. Taarifa iliyopo, kuna mfungwa ambaye ameonekanika kivuko cha Ruiche, amevuka, yupo ukanda wetu huku. Kwa vyote vile sisi kama serikali ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano wa karibu na askari magereza ambao wapo wanahaha kumsaka mfungwa huyo ambaye ametoroka jela. Hivyo basi ndugu zanguni, nimewaita hapa ili kuweza kuwafahamisha nyote kuhusu jambo hili ambalo si la kawaida. Sidhani kama kuna mtu asiyemjua mwenzake huko kijijini. Kwa hiyo endapo kama ukiona sura huielewelewi, haraka sana wajibika. Mtie nguvuni kisha mlete kwenye vyombo vya sheria ili tuhakikishe kama ni yeye ama la. Tuko pamoja jamani? Akauliza mwenyekiti wa kijiji hicho anaitwa Ndezi Duduye. Ndio, sawa sawa. Hakuna shida mwenyekiti, umeeleweka. Upande wangu mimi bado kidogo nina wazo tofauti mwenyekiti. Na sidhani kama hii njia ulioamua kuitumia inaweza kuzaa matunda. Baadaye itakuwa ni kupoteza muda tu, hata tukashindwa kabisa kumtambua mlengwa huyu aliyekuwa ametufanyia muda huu tukusanyike mahali hapa kuweza kumjadili. Unataka kusema nini sasa? Leta wazo lako, tupo hapa kuweza kutafakari. Jamani, kila mmoja ana uwezo wa kutoa mtazamo wake. Mimi pia ni binadamu, naweza kusema hivi, kumbe wazo langu likawa ni batili. Kwa hiyo lengo kubwa la siku kukutana hapa ni kupata vile vile mawazo tofauti tofauti. Haleta maneno. Anachoweza kusema auitishe mkutano wa hadhara, wanakijiji wote wa Kishanga waambiwe wajue kwamba kuna mfungwa katoroka gerezani, hivyo yeyote yule atakayekuwa amemuona au kufahamu wapi alipo aje atoe taarifa sehemu husika. Yamkini asiwe hapa kijijini kwetu, labda pengine kuna wanakijiji wakawa wamemuona kijiji cha Kuzalumbila kule Kajeje, Makizega, hata Ilagala pia. Huenda huyo mtu akawa amefika na akawa ameanza kufanya shughuli zake za kawaida tu kwa asili sana bila sisi kuweza kujua. Jambo la msingi ni kila mwanakijiji awajibike na sio sisi wanamgambo pekee. Au umeongea jambo la msingi sana. Naam, umenena ndugu. Umetema nondo ya kueleweka. Hiyo ni pointi ya kibabe kabisa. Sawa, umeeleweka. Nafikiria jioni ya leo itabidi nifanye hivyo. Ndugu hapo nadhani unajua jukumu lako eh. Ndio mwenyekiti, najua sana tu. Ehe, tukitoka hapa kapige ngoma, taarifu kijiji chote kuhusu mkutano wa dharura. Mahala pa kukutani pale pale pa siku zote, uwanja wa shule ya msingi Kishanga. Hilo limekwisha mwenyekiti.
Baada ya nusu saa ngoma ya kijiji ikasikika na mgambo linalia. Sauti hiyo ya ngoma inapokuwa inagonga, sauti hiyo ya ngoma inagonga kwenye ngoma ya masikio ya kijana Davis ambaye muda huu alikuwa amepoteza mwelekeo wapi kilipo kijiji hicho. Si yeye pekee alikuwa ameweza kusikia sauti ya ngoma ile, bali hata wale na kijiji ambao walikuwa wako mashambani, mashamba jirani na kijiji wakawa wamesikia pia. Wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kimetokea ngoma ya kijiji kupigwa muda huo, kwani haikuwa suala la kawaida katika kijiji chao. Hivyo masikio yao, mawazo yao yakaendelea tu kusikiliza kile kitakacho kimetangazwa. Taarifa iliyokuwa imetoka ni kuhusu mkutano wa hadhara. Mtoa taarifa huyo alienda mbali na kusema kwamba kila mwanakijiji anatakiwa kuhudhuria bila kukosa, akaambatanisha na muda husika ambao mkutano utaanza. Huku ndani ya jiji la Dar, Andrea anakubali kukutana na mwanamke yule. Jamaa hakuchelewesha jambo. Upesa akampigia Magdalena akamueleza hali halisi jinsi ilivyo. Magi akawa ameahidi kufika mtaani hapo kwa muda mfupi tu kuanzia hivi sasa. Kweli na dakika kadhaa likaonekanika gari yake. Andrea akashikwa mkono na jamaa akafuata gari lile. Nashukuru sana kwa ukubali wa ombi langu, nina imani kwamba tutaweza kuifikisha mbali sanaa yako ya uimbaji. Haitoshi, nitakuwa tayari kwa hali na mali kuhakikisha kwamba unarudisha uwezo wako wa kuona. Baada ya kuingia ndani ya gari, Magdalena akaongea maneno hayo, nayo akamfurahisha vile vile vilivyo Andrea. Kuona ndo jambo kuu ambalo alikuwa analitamani sana. Ikabidi aondoke naye, akampeleka shopping kununua viwalo. Pia akampeleka sehemu mbalimbali za starehe. Ilipofika jioni ya saa 11 akamrudisha nyumbani. Muda huo Rebecca naye alikuwa amerejea nyumbani baada ya kutoka sehemu aliyokuwa ameelekea. Aliwasiwasi kama mjia baada ya kufika nyumbani na kuto kumkuta Andrea. Alishauliza majirani wapi aliko Andrea, lakini hakupata majibu sahihi. Mpaka pale alipokuwa ameona mmoja kati yao kwamba Andrea ametoka na mtu ambaye hawakumjua, akaingia kwenye gari na kutoweka naye. Sasa anarejea, gari inasimama umbali wa mita kadhaa kutoka ilipo nyumba. Mlango unafunguliwa, kisha Andrea anateremka kwenye gari hilo huku akiwa yupo katika muonekano mwingine kabisa. Rebecca anasimama, anapigwa na butwaa, anamfuata Andrea kule kwenye gari, anamuuliza kwa jazba wapi alikokuwa na kwa nini ametoka nyumbani pasipo ridhaa yake. Andrea hakuwa na majibu. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Rebecca alichukua mawe na kuanza kuishambulia gari lile lililomleta Andrea. Akadiliki kutoa lugha chafu kwa Magdalena na yule jamaa aliyekuwa amefikisha jambo hilo. Patashika nguo kuchanika, Rebecca alikuwa na ghadhabu kuu moyoni mwake. Ndani ya muda mfupi tu mitaa yote ikafungwa watu. Kwa hasira kali akafungua mlango wa gari akamtoa nje Magdalena, kisha akamshambulia kwa kumpiga makofi mwanamke huyo na kumpa onyo kuweka mazoea na mpenzi wake wa kuitwa Andrea. Hali ya uvumilivu iliendelea kusalia moyoni mwa Magdalena, lakini baadaye, baada ya kuona uzalilishaji umekuwa mkubwa katikati ya umati wa watu, ikabidi abadilike ili Rebecca asiendelee kumchafua. Akawa amejibu mapigo kwa kumtupia maneno kibao yaliyokuwa yamejaa kebehi ndani yake. Hakuacha kitu, alibwatuka na kumwanika mbele ya watu juu ya kuishi na kutumia ARV, hali ambayo ilishtua watu kibao waliokuwa wakishuhudia valangatiro tata mtaani hapo. Aibu ikamjaa Rebecca, akajikuta akiwa anaishia kulia tena kwa hisia kali sana, kwani macho yote ya walimwengu walioko mahala hapo yalikuwa yakimtizama yeye tu. Lakini hata hivyo mwafaka ulipatikana. Magdalena akaishia zake, huku Rebecca naye akienda kujifungia ndani na kuendeleza kilio chake. Usiku ulipowadia ni usiku wa kazi, usiku wa mauaji, usiku ambao Mocko alipania kuondoka na roho ya mtu mmoja kati ya wale wote waliokuwa wamehusika na kumdhulumu Andrea mali zake. Ni katika makaburi yale yale ambayo siku zote ndipo yalipo makutano yao, wakakutana wawili hao, Mocko na yule mwanamke ambaye bado hajafahamika ni nani. Leo nataka kuua, Mocko aliongea na kuitoa kinywani sigara. Akafyatua njiti na kuichoma sigara hiyo nayo ikawaka. Akavuta pafu kwanza, ya pili, pafu ya tatu, akapuliza moshi juu mithili ya gari moshi. Muda huo mwanamke huyo akamuuliza mtu gani anafuata kufa. Mocko akamtaja mtu huyo ambaye usiku wa siku hiyo anakwenda kumuua. Ni Banza ndo anatakiwa kufa. Mwanamke huyo akaongeza kusema, nafikiri kwamba Inspector Magdalena huyu ndo ambaye anatakiwa kuuawa haraka sana iwezekanavyo. Ni tatizo kwa mdogo wako. Tena tatizo kubwa kweli kweli. Anaishi wapi? Akauliza Mocko, lakini kabla hajajibu ghafla IGP Makalinga na kikosi chake kinaingia ndani ya wigo wa makaburi hayo. Nini kinakwenda kutokea? Je, huyo mwanamke ni nani? Nani anayeshirikiana na Mocko? Na kwa nini anaungana naye kwenye kazi hiyo chafu kweli kweli?
Basi unaambiwa baada ya Mocco na mwanamke huyo kuona ujio wa Makalinga na kikosi chake, upesi akapotea. Lakini tafadhali Makalinga tayari alikuwa amewaona, alishakula kiapo cha kushambulia mtu yoyote atakayemkuta makaburini. Hivyo kitendo cha kuwaona watu wakiwa wanatokomea, akatekeleza azimio lake, alikoki bunduki yake kisha akashambulia kwa pupa. Askari waliokuwa wameambatana nao pia walifanya hivyo hivyo, milio ya risasi ikashika hatamu, wakachukua zaidi dakika 5 wakiwa wanashambulia tu. Baadaye akatoa amri ya kuacha kuendelea kushambulia. Milindimo ikawa imekoma. Akawa amewasha tochi kubwa ambayo alikuwa ameivaa kichwani, taa yenye mwanga mkali kweli kweli. Akaongoza kikosi hicho kuelekea upande ule ambako walikuwa wakishambulia. Wakajongea kwa kasi na hatimaye mbele zaidi wakapata kuona michirizi ya damu. Wakafuata mbele tena zaidi, waliona mkufu wa mguuni, mkufu wa dhahabu. Kamanda mmoja akainama na kuokota, akautoa kiganjani mwake, akamulika tochi yake na wote kwa pamoja wakautazama. Haukuwa mkufu mgeni machoni mwao, lakini pia hawakuwa tayari kabisa kuhisi kwamba wameufananisha na ule wanaoutambua wao. Siamini macho yangu, kamanda mmoja alisema kimumeo. Wakati huo huo Makalinga alifungua kinywa chake na kusema, nafikiri sasa mmoja baada ya mwingine ataanza kuibuka. Baada ya Alexander Benko, huyu ni mtu mwingine ambaye ni msaliti katika kazi yetu. Inabidi apate kibano, hakuna namna. Jamani, bila shaka mawazo yangu hayatofautiana na mawazo yenu juu ya huu mkufu wa mguuni. Sote tunajua Inspector Patricia ndo mara nyingi hupenda kuvaa hasa anapokuwa yuko nyumbani kwake. Anatakiwa kuwajibika. Ana lolote la kutueleza huyo. Wazo hilo likaungwa mkono na makamanda hao wengine, hivyo alikubaliana kumchunguza Inspector Patricia. Kamanda mgeni kabisa ambaye aliwashangaza askari yao, inakuwaje mgeni kwenye kazi alafu ashirikiane na mtu muuaji? Je, kwa dhumuni gani na kwa faida gani labda? Pia kwa nini afanye hivyo? Ni maswali ambayo askari hao hawakuwa na majibu yake. Wakaendelea kufuata mchirizi ya damu, hatimaye walifika ukingoni, ni kwenye kuta ngumu ambayo iliyokuwa imezunguka makaburi hayo, lakini kuta hiyo ilikuwa imevunjwa. Kulikuwa na upenyo mkubwa ambao ndio walikuwa wameutumia Mocco na mwanamke yule. Wametumia upenyo hapa, sawa, zao zinahesabika, hakuna namna, iko siku tu yani, aliwaza AGP Makalinga. Upande wa pili kwenye jumba kubwa la kifahari, Dr. Daudi Clayton alikuwa amelala kitandani nyumbani kwake. Alichapa usingizi uliokuwa umetawaliwa na njozi hapa na pale. Lakini wakati yupo katika hali hiyo, ghafla akashtuka usingizini baada ya kusikia simu yake ikiita. Akanyosha mkono wake na kuichukua, anaweka sikioni. Alo, Adriano, kuna nini? Akasema Daudi kwa mashaka ya aina yake. Mocco ndo alimpigia usiku huo. Nimechapwa risasi mkuu, alisema Mocco. Nini? Alishtuka Dr. Daudi Clayton. Usingizi ambao ulikuwa bado unaelea usoni mwake ukapotea. Akanyanyuka akaketi kitandani kisha akamuuliza imekuwaje apigwe risasi, pia yuko sehemu gani muda huo? Mocco hakujibu kisa cha yeye kupigwa risasi isipokuwa akataja sehemu aliyopo. Okay, nakuja. Nisubiri hapo hapo, akajibu Dr. Daudi Clayton. Hakuwa na haja ya kuendelea kuchapa usingizi, alitoa taulo kiunoni mwake na akavaa mavazi ya kutokea nyakati za usiku. Akachukua boksi la kuweka dawa za huduma ya kwanza, kisha akatoka nje ya jumba lake akazama ndani ya gari lake aina ya Subaru toleo jipya. Mfunga geti akametekeleza jukumu lake haraka sana inavyowezekana, akatoka ndani ya uzio wa geti lake na safari ya kuelekea kule aliko Mocco ikawa imeanza hapo. Ndani ya dakika 30 alifika, akamkuta Mocco amesimama eneo lile lile alilokuwa amemtajia. Damu zilikuwa zikimtoka kwa kasi ya ajabu sana. Baada ya kupaki gari, alitoka ndani na boksi hilo lenye kubeba vifaa vya kutoa huduma ya kwanza ikiwemo dawa mbalimbali. Pole sana. Jambo la kwanza kabla ya yote ni kuitoa risasi kisha huduma nyingine iendelee, akasema Dr. Daudi huku akiwa anafungua boksi la matibabu. Zoezi likaanza kutekelezwa. Ilihitaji kuwa na roho ngumu sana kuyavumilia maumivu makali ambayo Mocco alikuwa akiyasikia pindi anapotolewa risasi ile iliyopenya kwenye fungo la mguu wake wa kulia. Hatimaye shughuli pevu ile ikawa imekamilika. Akapiga yowe la maumivu. Wakati huo huo Dr. Daudi alikuwa akimpaka dawa ya kukausha kidonda. Akamfunga na bandeji, wala hakuhitaji kuwa na sindano ya ganzi juu ya kukamilisha tiba hiyo. Nini kilitokea? Maana hii hali sio kawaida. Nafikiri mlengaji kama angekuwa kakulenga kichwani, bila shaka habari yako ingekuwa imeishia hapa. Itabaki kuwa simulizi ya kufikirika tu, jambo ambalo haliwezekani kabisa yani. Kwa hiyo muda huu unatarajia kuelekea wapi? Kwa nini tusiende wote nyumbani ili upumzike? Ni kwa siri sana. Pengine waga nanukia kisasi.
Kila ninapokuwa napita, ndio maana imekuwa ni rahisi sana adui zangu kuweza kujua mara lilipo chimbo langu. Sikia, sitaki nikuponze. Bado nahitaji kuendelea kupata ushirikiano wako mpaka nafasi ya mwisho kabisa. Nitajua hapa kuweza kujilinda zaidi, ingawaje huyu mshenzi aliyenipiga risasi amenipunguza kasi ya kisasi la tabu bado iko pale pale. Okay, basi nakutakia kila la heri Adriano. Hakuna shaka, na wewe kila la heri katika majukumu yako. Zingatia umakini. Mocko na Dr. Daudi waliagana baada ya kumaliza kumpa huduma ya kwanza. Akarejea ndani ya gari lake akawa ametoweka eneo hilo, huku Mocko naye akishika zake kwenye kiza totoro, huku akichechemea shauli ya jela alilokuwa nalo. Lakini baada ya Dr. Daudi Clayton kufika nyumbani, anazama chumbani na kumkuta mkewe akiwa anamalizia kuvaa mavazi ya kulalia. Kwa maana hiyo alitoka. Je, ni wapi alikokuwa ameelekea usiku huo? Ni swali ambalo Dr. Daudi alijiuliza kimoyomoyo. Hata amani ya moyo akaikosa kabisa. Hata mkewe pia alikuwa yupo kwenye wingi wa hofu, ikabidi amuulize. Unaonekana kwamba ulitoka, nataka uniambie ulikuwa wapi saizi usiku? Ni swali ambalo mkewe hakulijibu kwa haraka, alichukua zaidi ya dakika moja kujibu. Mwishowe akajibu, nimetoka nje kupunga hewa. Tangu lini ukatoka nje kupunga hewa? Unataka kusema kwamba humu ndani kuna joto? Dr. Daudi akamtazama kwa kumkazia macho mkewe kisha akamuuliza swali hilo. Ndio, kwani kuna tatizo? Ndio, kuna tatizo. Usinipe majibu rahisi hivyo, aling'aka Dr. Daudi sambamba na kudondosha boksi lake la huduma ya kwanza. Nimechoka tabia yako, utanisaliti mpaka lini? Kama unipendi nipe talaka yangu niondoke zangu. Siwezi kabisa kuendelea kuishi na mtu asiyeeleweka eleweka. Daudi, wewe ni msaliti lakini pia wewe ni muuaji. Akajibu mkewe Dr. Daudi. Sikuelewi mke wangu. Je, unaweza kunithibitishia yote hayo ambayo nayazungumza? Akauliza Dr. Daudi. Ndio. Alijibu kwa kujiamini. Kupitia jibu hilo Dr. Daudi akahisi huenda mkewe amejua ukaribu wake yeye na Mocko. Hivyo hiyo ni hali ya hatari sana ambayo inaweza kupeleka mpango wao kufa. Akawaza haraka haraka achukue uamuzi gani utakaomfanya kulinda uaminifu wake kwa Mocko. Akajua endapo kama taarifa itasambaa kwa jeshi la polisi, taarifa ambayo itafikishwa na mkewe moja kwa moja, Mocko ataamini yeye ndo alikuwa msaliti aliyeamua kwenda kutoa siri ili atiwe kitanzini, na baada ya hapo kifuatacho kitakuwa ni kifo, kwa maana Mocko hataweza kabisa kumwacha endelee kuishi. Basi ikabidi ampe onyo, tena onyo lilikuwa limejaa msisitizo mkali sana. Akamtishia maisha endapo kama atashindwa kulinda siri juu ya kile anachokiona, lakini jambo asilolijua ni sawa na usiku wa giza. Alfajiri mapema mkoani Kigoma, upande mwingine wa simulizi, kijiji cha Kishanga, hali ya ukungu ulikuwa umetanda karibu kijiji chote. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ukungu ule ulitoweka. Sauti za majogoo ambayo yalikuwa yakiwika zikasikika, pia njiwa katika mabanda yao, ng'ombe na sauti za mbuzi kwa kondoo, vyote kwa pamoja zikapelekea kijiji hiki kiwe na ukelele wa aina yake. Ndani ya nyumba moja wapo kati ya zilizopo kijijini hapo ilisikika sauti ikimwamsha mtu, amka, kumekucha. Huu ndo muda sawa kuendelea na safari yako ndugu. Ilisema sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya wanakijiji wa kijiji hicho, ambapo alikuwa akimwamsha Davis ili aendelee na safari yake baada ya kumpa kambi ya siri kwa siku moja. Nahitaji msaada wako. Usichoke kunisaidia ndugu yangu. Nitarudi jela wakati mimi sina hatia yote ile. Nimesingiziwa tu. Akajitetea Davis akihitaji huruma ya msamaria mwema huyo. Lakini wakati Davis akiendelea kumbembeleza jambo hilo, ghafla nje ya nyumba hiyo mlango ukabishwa, kisha sauti ya mwenyekiti wa kijiji ilisikika ikimsisitiza mwenye nyumba hiyo amtoe nje mgeni aliyempokea nyakati za usiku. Da, nini kinakwenda kutokea? Na je, Mrs. Daudi Clayton atatii onyo kutoka kwa mumewe? Na kwa nini Dr. Daudi anashirikiana na Mocko? Je, ndiye muhimili wa Mocko kudanganya kifo? Na pia nini kilimtokea Imelda hadi kufikiriwa kwamba amekufa na yuko wapi sasa hivi? Basi tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la The Return of Mocko, yani kurudi kwa Mocko. Tukutane katika sehemu inayofuata.